What's up, my people? I go by the name Cultures and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 31. Manze, niko na the one amazing Mukamba Muima, Kindo Keima. My guy, welcome to Tribe 18.
Filmmaker mwenyewe.
Asungu metututu mayuma kwo mokie na meli ya manuali na mavika noguo kalandi kakitikie mambita Mukamba Muima, mwana nita Mukamba Muima. Mukamba Muima ni yule Mkamba ambaye ako na familia, ako na mali, ako na kila kitu yote. So Mukamba Muima ni mtu ambaye ako na anything that is needed to be a man.
So Muima si ati ni jina.
Muima ni jina, lakini hiyo jina imebeba vitu mingi na inamaanisha yani mtu ako na kila kitu, uko na
Oh, minini hiyo jina saa. Oh.
Ako fulfilled.
watoto, uko na familia, uko na hustle zako, kila kitu, yani uko na dignity yako.
Yaani we ni mzima. Unajua Muima inamaanisha mzima.
Oh, inamaanisha
Mkamba mzima.
Unajua sasa Na watu wengine udhani ati mzima ni kumaanisha hujatairiwa.
mzima. Oho.
Hii sasa ni opposite. Umetairiwa ndo that. Unajua?
Niliona interview yake ya Kamba TV and uliulizwa na huyo boys about hiyo jina na story ya kutairiwa ilikama. Sasa I was like, wewe ulifikiriaje Mukamba Muima ikakuwa jina?
Mukamba Muima.
Siku take long kufikiria hii jina because naturally mimi ni msanii. So nilikuwa tu kwa vitu zangu najaribu kufikiria nitafanyaje, nataka kujiita brand and all that. Then hiyo time kulikuwa na wasee wengi sana wako na majina.
Unajago mind.
Huyu anaitwa nini kikombe, huyu mwingine anaitwa kijiko. Una get? Huyu mwingine anajiita generator.
Generator.
Kuna mwingine, kuna msanii niliona anajiita karatasi ya jaba.
Una get sasa?
Uliona hata blue pineapple?
Wasanii watatuonyesha mambo.
So mimi nilijiangalia nikaona niko na hustle yangu, niko na watoi watatu, mademu wawili na boy moja.
Wow. A father.
Niko na kila kitu.
Uko fulfilled.
Niko na hustle yangu, niko na akili zangu pia sijachizi.
Damn, we'll come to that. We'll come to that.
Una get? So mimi nikajiona nikasema wacha nijiite Mukamba Muima ama Mkamba
Muima.
Muima.
full.
So at this point then unajiita Mukamba Muima, you already have everything, or at what point yenye ulifika tu ikakuwa ni kama it's a thing, it's a name?
Isha.
Mi hiyo name yangu ilikuwa tu kutoka hiyo time nilianza. Hata kama hiyo time nikianza sikuwa nimepata everything. Hadi sasa sijapata everything. So,
But ulikuwanga una feel uko mahali.
But you still
niko mahali, niko na what inaweza fanya
What's needed to start, yeah.
wow.
uongee kama mwanaume mbele ya watu. So hiyo ndio ilinifanya nijiite Mukamba Muima.
Nasikianga kila mtu ako na sauti but pesa ndio volume.
Kama Muima. Yeah.
Yeah. Pesa ndio volume manze. Uwe, ka radio.
Pale
Na pia si pesa pekee, juu amount pia ina matter.
si ndio hiyo amount ndio, hiyo amount ndio volume.
But pia tunaweza kimbizana na do na tukuje tusahau na vitu zile crucial sana za life. Because wewe unaitangwaje? Mcultures, ndio?
Jina ya usanii ni Mkalchi.
Mcultures, ndio? Au kuna vile unaweza kuwa unaitwa mcultures huku nje, lakini huko in real life wewe sasa ni zero. Una get?
Na kuget
Wewe hauna familia.
Mwaka.
watu wanaonanga tu amekuheshimu, kumbe una shit.
Wewe hauna shit. Tukikuja kwako utapata unakaa kwa single room. Una get?
Bado kwa zako.
Mimi nilitoka single room. Nilitoka single room na sikuwa na anything, but nilisema nitaishi nyumba fiti.
Yes.
Una get? So nilijipush mpaka kutoka kwa single room, nikajipush mpaka nikaenda kwa one bedroom.
Amen. Nasikia.
Hiyo one bedroom ilikuwa inakaa ni kaa church.
Ilikuwa stepstone.
Haina kitu.
Hapo ulitoka
Wow.
Una get?
mbio.
Haiko.
So unaweza kuona unaitwa vitu mingi nini, unasema uko na dola, lakini kuna zile vitu hauna.
Na una vitu basics za kukufanya mwanaume.
Familia nini. Na ile kitu inafanyanga mwanaume mwanaume ni unafikiria mtoi atalipiwa fees aje.
Aitwe mwanaume.
Atalipiwa fees aje.
Saizi kama mimi nimetumiwa message ya shule. Una get?
Tuko karibu kufungua fees ni na hii, uniform.
Tuko karibu kufungua, tunataka nini? Clear fees and all that. So hiyo ndio kitu tunafanya uito full. Ukuwe full kwa society.
A full man. Hata kwa society, by the hata kwetu hata huwezi pewa
Si chocha. Si ma PR.
Si ma PR.
like huwezi pewa hizi vitu za kwa government if bado una like na si pia kukua na familia.
Kama una familia actually.
Unajua kuna kukua na familia na kumaintain familia inaonyeshana wewe ni kiongozi.
Na kumaintain familia. Iko na inalishwa vizuri. Nice.
Unaweza kuwa tu na familia na familia ni shagara shagara bagara tu hapa
Familia tu iko tu.
Yeah, sure.
na pale.
For the sake of the jina tu.
Wow.
So Mkamba Muima.
Yeah.
Wewe kwa mwenye hakujui unaweza jiintroduce aje?
Okay, kwa wale maybe hawanijui,
Kwa majina kamili.
kwa majina yangu kamili naitwa Matthew Mumo.
Oh, Matthew.
Mimi ni Mkamba, mzaliwa Machakos.
Alafu kitu ingine hapa tu yani. Unaona wase wanakuanga na jina za Bible hawa.
Majina za Bible.
Sikia tu Mukamba Muima Matthew.
Matthew, unajua nasema nimeokoka.
Hata ni vizuri nimesikia yeye hayuko hii pande ingine. Unajua watu wako na majina wako nje ingine.
Hii njia nyingine panda.
Nje ingine
Sisi Wakristo tunaitanga njia panda, hatuendangi na hiyo ingine.
njia panda, njia panda.
Hiyo njia mawe. So mimi naitwa Matthew, Matthew Mumo. Mzee anaitwa Joshua. Hiyo inajulikana sana. Lakini kujibrand ni Mukamba Muima and all that. Mimi ni professional teacher. Kiswahili CRE.
Kiswahili. Hey, walimu.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili CRE.
Enye hii meza tumekuwa na walimu.
No, it's bad. What is wrong with the profession of teaching? Tuanzie tu hapo. Ni nini shida ya hiyo profession?
Kwa nini?
Because sahi nimehost wase kama, I don't know, 4 ama ni 5. Na wote walisomea teaching and they're doing totally different things.
Close to 4 to 5. Na hakuna mtu anafanya hiyo teaching.
I think teaching si mbaya kitu kimoja, teaching si mbaya.
Waambie mwalimu wa Kiswahili.
Teaching si mbaya. Ile kitu teaching inakupeanga ni kuopen up akili. Because mi nimefanya a lot of literature. So mi naona hiyo literature yangu nimeipata chuo ama university. Nishaifunza funza pia kidogo like 2 years and all that. But hiyo
Oh, so ushaikuwa mode.
After amemaliza
nishaifunza and I was
Ulikuwa
najua.
the best teacher.
mtiaji?
Nilikuwa mwalimu mzuri sana wa Kiswahili.
Oh, Kiswahili, mamode wa math ndo wanakuanga watiaji na physics.
Sikuwa mtihani.
Mi wa Kiswahili alikuwa wa Kiswahili alikuwa ananichukua wo wa
Kiswahili miss ndio na wakiwa na shida vile.
So what I'm saying, teaching si mbaya, but teaching uzuri wake na kufungua akili, you can do other things.
kioo cha jamii.
So si lazima usome teaching and then ukae kwa class.
Ukae kwa class.
Mi nilianza mambo yangu ya usanii ama nilianza group yangu ya usanii, tutafika huko, nikiwa kole bado university. So mimi kuanza and all that, nikatoka tu university, sikufikiria tena kurudi kufunza. Nilichoose hiyo path, though ilikuwa ngumu sana kuchoose the other path ya usanii.
Au kuwa sure nayo ukianza?
Nilikuwa sure nayo. Nilikuwa sure nayo.
So kuanza yako, how do you like kuanza yako ni gani?
Kwanza yangu ni mi wacha tuongee as a professional theater and film director. But basically kuanza sasa theater, because theater
Mi nataka ile nini ya kwanza, ile kitu ulifanyanga ya kwanza ikakufungua macho ukasema,
Now I'm into this now. That is the way.
manze kumbe hii kitu naweza fanya.
ilikuwa noma.
Hiyo.
Ilinifungua lakini ilikuwa noma.
Kwa nini?
Maze tumepiga theater hizi shows za set books back to back, back to back, back to back, show 42.
Oh, set book by the way.
Una get back back to back show.
Wewe ulikuwanga boli, ulikuwa una ball, ganzi kuingia tu.
Nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa myangu, ilikuwa 2012 huko. 20 yeah, 2012. Maze tukaenda ikahappen, producer akakosana na marketer, main marketer.
Ule mwenye anawapeanga cha job.
Ile anatupeanga hiyo region yake. Sasa ni yako na mashows mingi.
Mingi.
Ndio marketer wetu. So marketer akafanya nini naye? Akachukua group ingine.
Wakakosa. Juu washakosa.
Akaflip akachukua group,
Sisi
Oh my.
obvious.
tuko Western, mti yangu. Tuko Western.
Damn,
Dala.
Sasa tunatesekea huko. Madem tuko nao. Sasa hiyo ilikuwa after midterm. So hizi shows tumepiga 42 ni before midterm. So tunajua after midterm tunatandika zingine. Kaka tuungulia mti yangu.
Zingine kuisha.
Simu producer ashughuliki ama asijui ako na hiyo pressure, una get hiyo attention ya wase wako wako Western bla bla nini nini.
Wako Western, kazi imeisha.
So sisi tunakaa Western tukingoja mambo ikuwe fiti. Producer anatuambia maybe wacha tuongee, wacha tuone kama kesho itakuwa show itakuwa.
Itakuwa
Marketer anapea group ingine.
Oh my.
Na nyinyi mnagoja.
Nyi mko installment hapa na wengine wanapewa kazi huko.
Mti yangu tulikaa lodging. Mademu akaanza kufua nguo za lodging. Una get?
Wakaanza kupewa janta kwa lodging.
Juu ya kuboeka.
Hata sikuboeka, hatuna shit do.
Kukosa kazi.
Hadi ganji.
Unasema
Sasa wale wengine washapewa. Na sasa labda mko na source of income nyingine.
Una get?
Hapa ndipo mlikuwa tegemeo.
Sasa hapo ndo mnategemea mzee.
Sasa mimi sasa nilikuwa nimeongea na mode fulani, shule iko hapa Kite. Akaniambia nitakupea show after midterm.
After midterm.
Sasa akanipigia simu akaniambia show ni aje? Show ni weekend. So changamu.
Changamka.
Changamka.
Wow.
Nikasikia ka God. Na sasa hiyo niko myoung, niko green. Kwa kuwa energy niko nayo, mimi ni msanii mnoma sana kwa stage, niko green kwa kuproduce.
Lakini energy uko nayo. But uko green mbaya sana.
Unajua sasa the moment unaanza kuwa na show zako, you become a producer.
Yeah.
So mazee nikaongea na boys fulani hapo, Aya, nikamwambia wacheni kwanza niende. Sasa nikamwambia wase wangu, nyi wase ni aje, niko na show yangu nimemarket na nakimbia nikaichape Kite.
Nikaichape ki.
So nyinyi mtawaacha hapa mkiwa mmetekwa nini, mmewekwa kama hostage
Nyara.
Nyi mnangoja mkae mna
because hamjalipa rooms and all that. Niyo nipige ile show iko pale,
Oh, ni kama ni waokoe.
nipate maganji.
nikuje niwaokoe. Maze nikapiga, nikapata, nikapiga nikahaya group ingine, singeenda na wao.
Oh, so hawa washachukuliwa, hawa washa
Jua sasa ile pesa huko.
Na pia kutoka Western kwenda Kite ni mbali.
ni story hiyo, ni fair unaanza
But hata nilikuwa niulize,
Ni
kupigia
mlikuwa
mbali.
wengine.
umepelekwa ama mlijipeleka? Unajua mlikuwa umepelekwa za production ama kila mtu alijipeleka?
Sisi tulikuwa tumepelekwa za production huko Western.
Oh my. So kurudi, so ukiamua kurudi ni on your own bill sasa.
Sasa mimi ni on my own. Una get?
Ki
Wa
Mti yangu
hadi story ukapitia.
nikachukua kibukinya. Papa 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 Nairobi. Nikapigia jamaa fulani akaniorganizia cast, nikaitaita cast hivi ya kuitaita.
Watu
Wewe uko na role gani? Niko na hii.
Tokea, tokea, tokea.
Wewe uko na role gani? Niko na hii, bla bla.
Tokea.
Twende tupige hii show.
So hii kuwaita, like you guys already know them, ama kuwaita, how do you call them? Juu bado ulikuwa na group ingine.
Kuwaita, mimi nilikuwa nimeshajua hii business ya theater.
Usha manuva.
So nikajua Mkalcheza anakuanga na role ya tuseme Joka. Huyo anakuanga Chief War Kembo. So nikawaitaita hivi.
So unawajua.
Sasa ni kuwa nini kupiku na
Oh, so ni kupick sasa.
So nikapatana na wao Tawa Afya Center.
huyu
Tukaingia gari za Kite.
Mkakama hapo mkapiga.
Tukakuja Kite tukapiga show side za Isinya. Jioni mimi nikakanja do zao. Hiyo time wasanii wako wanalipwa express sana. I think budget hiyo siku ilikuwa like 14K kuwalipa all that.
Okay.
14K. Oh, wote.
Wote. Na
Na wako watu wakawa ngapi hivi?
Saa mtu mmoja alikuwa anapata kaa ngapi?
nikalipia nika una so nane thao.
Nda. Hey, bread tu.
Sasa ule msanii mkali zaidi unampea thao 1300.
Baba.
Oh. Ule wa kumaintain show
Una get?
Huyo ndo
sasa.
Unaona bigi, wale wa bigi.
headliner kwanza.
Ah, nimekuget. Kumbe hizo vitu za ufanyika, mnaenda mahali lakini kuna mwenye anatambulika, huyo ataitwa nyuma ya
Una get? Una get?
Si lazima.
tent. Nyi wengine mtakanjwa punch punch punch, wewe kama nifuate.
Siwezi kulipa ka headliner. Unajua headliner yeye ataleta crowd, wewe uko hapo chini tulia.
Headliner ni yeye ameleta watu wengi.
Tukapiga show, maboys wakanice nini nini nini. Mimi nikakanjwa do zangu nikapata profit ya 24,000.
After ku
Sijawahi after kulipa kila kitu expenses.
Ukabaki na 24.
24K.
Nice.
Na ushalipa kila kitu.
Nishalipa kila kitu.
Hii saa ni yangu.
Msee, mimi nimetoka kwa msanii nimepata 24K.
You are balling, my nigga. Sasa uko na do.
Na sasa hiyo ni 20.
Sasa pesa si shida saa hizo.
Then I think ile kitu imenifanya ni survive kwa hii theater. Mazimi nilikuwa nafikiria hao watu nimeacha Western. Sikujifikiria mimi mwenyewe.
Uliwaendea?
Jioni nikapiga usiku nimetravel na Bukinya, tukapiga show. Jioni niko kwa Bukinya ni kuendea wasee kuwaokoa the same same day.
Tena the same same day.
Kweli.
Hey, umekaa ama umepiga
So usiku nika travel.
Na hizo enzi unajua kwenda Western ni almost najua 8 hours 9 10.
show? Six, minimum ni 6.
Mimi nikarudi Western. Tulikuwa place inaitwa Malaba huko. Huko boda huko.
Kwa boda.
Kumbe uko boda.
Hata kwa mbali kumbe.
Niko mbali mti yangu.
Outskirts. Hey.
Wasee waliniona wakaona nikawa wameona Jesus Christ amekuja.
Is coming.
Amerudi. Hako na believe unarudi.
Walikuwa wanadhani utawacha tu.
Man, so mimi
Unajua ingekuwa lawama ni aje.
Mba.
nikawabuyia food, nikalipa lojo, nikapea yule jamaa alikuwa amemarket ile show next tunaenda, nikampea thao 8.
Aya.
Unalipa.
Atupeleke sasa kama producer yeye.
Yeah, tupeleke sasa.
Akatupeleka tukaenda tukapiga show ya Mukumu Boys. Tulipiga Mukumu Boys.
Mukumu Boys is in?
Mukumu Boys iko Kakamega na hapo hivi katikati hapo.
I think iko huko kati.
Okay.
Hapo hivi. Tukapiga show, msee akapata do. Alafu sasa akunilipia do, akunirudishia do yangu. Ile thao 8.
Ile
Ni kama alinipea sijui ni thao 5.
Oh, ile dhao nane ilikuwa kwanza ni kama inaitango aje, like we tumia hii, ukipata do utanirudishia zile ukilipo.
Utanirudishia.
Utanirudishia
Oh, okay.
Sasa tupeleke cast huko. Tafuta gari tupeleke cast wapi?
huko.
Mukumu Boys. Tukaenda tukapiga show ya Mukumu Boys. Jioni msee hataki kutoa do. So ni fight, anaanza kufight na wasee sasa hapo. Mimi nikaona hapa ni noma. So tukaongea na huyu msee tukamwambia mazee itakuwa hivi juu tumekuwa na wewe, wewe fanya aje? Wewe tulipie tu Eldoret Express. Tukaenda tukalipia Eldoret Express,
Turudi.
Alafu
tukarudi Nairobi.
Turudi. Tuko na tukajiset huko.
mumwache ama
Sisi yeye ni wa Western, huyo ni market wa Western, kwao ni huko Western.
oh, kumbe kwao ni huko.
Eldoret, sasa hizi ndo basi za Eldoret Express zilikuwa zinaenda.
Sisi ni boys mfiti, si boys mbaya. So sisi tukarudi wapi? Mtaani. Wasanii wanalia, hawana kakitu. Yule msanii ana kitu hiyo siku, maybe ni show ya hiyo siku na amelipa so 8 bla bla.
So na.
But because of kukaukiwa na kukauka sana, sisi tuko tunaomba tu turudi mtaa.
Juu tukua mtaa tunaweza tafuta gig ingine.
But now before that, before your challenge on your open, hiyo sio kitu ilini open akili yangu.
Akili yangu nilikuwa, hiyo ilikuwa tu ni process.
Hiyo ilikuwanga one of the most encounters zenye ushaipata zenye ni deadly.
Man. Hiyo ilikuwa deadly.
So hiyo ndo ile deadly ishaikufanyikia ukasikia hapana.
Man, nikakuwa shaken. But mimi kitu moja naambianga wasanii, usiwahi tusi ama usiwahi dharau mtu alikuonyesha kitu ya kufanya. Mimi sikutusi producer wangu. Nilikuwa na mheshimu, sijawahi muongelelea ubaya and all that. Hadi wa leo. Hadi nikianza production yangu, huyo msee ni bless na show moja. I think hizo ni blessings nilichukua. Because yeye sikumlipa kunifunza kuwa msanii.
Kutoka kwake. Kuwa
Yeah.
Unaget?
alifanya tu
So mimi nilisema hii ni challenge tu ya kawaida.
ya normal.
Sikumtusi ama kumwanika.
Na wanaume hupata challenges.
Ile challenge tuko nayo, wasanii wako nayo, ni ukikosewa na msee, kama maybe do haijatoka vizuri, unamwanika social media.
Thank you.
Social.
Mnaenda kubonga.
Bro, umejibebea kasi.
Na alafu umemwanika haraka, hata utaki kujua the other side of the story.
Unajua sasa yeye hata wai work na yeye sasa tena. Yeah.
Hata si hiyo hasira yake ni mzazi kwako kwa art, but hiyo kumwanika live utakuwa unabeba kasi.
Hiyo ni mbaya.
Haujui. Wewe cheza chini, umia kivyako, then maneuver, you maneuver.
Maneuver.
Wasanii mnakapitianga, I'm sorry.
Una get?
Kuna wa kwanza alikam, aliashainyunyuzia vitunguu maji usiku na lighting ya kamera alfani na kulipwa.
Mbaya sana. Na lighting ya kamera na hakulipwa
Mwingine alikuwa pota, alikuwa anabebea wasee equipment na alikuwa anapewa na kuseti na kusound na hajaipewa, alikuwa anapewa so 5, so 2, so 3.
na kuziseti stage.
Yaani wasanii. Na sasa wewe ulipelekwa outskirts of Kenya, Malaba.
Western, mti yangu, mimi ni Mkamba, nimetolewa shughuli.
Shughuli na mtu mwenye ako na doo mingi hapo anarudi na sona.
Wa
Mti yangu.
Usanii ni ngumu.
But
mbaya.
Ai!
sasa ile kitu ilikuja, ilikuwa ilinianza kunijenga. Tukiendelea na traveling, kuna msee alikuwa anaitwa Dan Kituta. He's a banker now, KCB. Dan Kituta alikuwa unafanya naye akiwa university. Dan alikuja akaniambia tukiwa show ya Western. Akaniambia, Matthew, siku moja utakuja kuwa producer mnoma. Sijui huyo jamaa aliniamini aje. Sijui nini nilimuongelelea.
Si ile kitu mtu huambia msee tu out of, unaona tu msee venye anajikaza, unaona itawaka.
Huyo boys aliniambia, Matthew, utakuja kuwa producer mnoma. Na saa hizo mimi niko 21 years.
Kato ni
I know nothing about
Unashangaa unaniambia.
kijana tu.
man, hizo vitu hadi wa leo, na nitatafuta huyo boys, ni best yangu, niko na namba yake.
Wewe ni kijana.
Tamtafuta mazee tukae tukule nyama.
Mkule tu nyama
Cheki huyo boy
Mkule.
mkibonga.
aliniambia, Matthew, utakuwa producer mnoma na utakuwa na group yako.
Na sasa huko unajua wewe unafika hapo.
Sikuwa najua. Sasa hiyo ndio kitu kingine I think words zake ndizo zilini push mbaya sana.
Zilikupush. Zilikupush.
Wow.
Sasa hizo ni ka synopsis kadogo ka safari yangu. But safari ya art me I cannot complain. Imekuwa noma.
Sasa art zote hakuna any form of art yenye inanga challenges zake. It's the challenges that build you as an artist.
Challenges hapa na pale.
When you're, as we always say, ukitry mara moja na kitu ifanyike, you have just tried siku ya kwanza na imeenda through fiti. Siku ingine utafanya the same way na ikue hivyo, sio manual unafaa kufuata. You should follow a different manual and you get it wrong. But mwenye amepata wrong 10 times na the 11th time ameipata right.
Ameipata.
Do you know hizo 11 times zenye ameanguka, akona a step yenye amelearn kuliko mwenye alipata right akavuma na ya kwanza.
Wow. In every alikuwa analana certain lesson.
Sure.
Unaelewa? So mwingine ako na criteria na atafanya itampeleka mbali, consistent muhimu pale, itasonga nalo. Ule mwenye alifanya ya kwanza ikajipa, yeye ataendelea kufanya hivyo, anasema, mimi ni deadly. Wewe ulicheki nilifanya mara ya kwanza kila
Itajipa tu.
Na ikajipa, yeah.
mtu akatii, ikajipa tu yani. Eh?
Let me tell you bro, Unaona field ya art, wasanii wana lack consistency. Hawana consistency ya what
Ehe.
Alafu mtu ana hit mtu anakuja ana hit all of a sudden, anafikiria
they do.
And then
sasa
Ako juu.
alafu anarudi.
ataishi hapo. Anasahau kutupea the next thing ikuwe kali kaa yenye alitoa ya kwanza.
Na ni wasanii wengi wenye wako hapo saa hii.
They lack consistency and then they lack honesty.
Honesty.
Honesty ya what you are doing.
Honesty is one big thing.
Honesty ni, unaona kama hii podcast vile imejiequip iko na nini bla bla, makamera fiti. That is being honest to the craft.
To the craft.
Hawako honest na kwa craft yao.
Yeah.
Msee anataka kuwa blogger na hana equipment.
Unataka kuanzia tu bwa.
You are not honest.
Ni ngumu, itakuwa ngumu.
Serious.
Uta blog ni?
Unataka kuwa msanii wa film Na una kamera,
Itakuwa deadly.
Na una kamera.
una shoot na simu and blah blah, vitu kama hizo.
Oh my.
Lakini si I think mnapeangwa ile motivation ya start with what you have, start with where you are or do it.
Yes, you can start with what you have, eh?
Si ndio?
But pia unapata msee asha start, but bado anaendelea kustart.
And then
Oh, ako tu hapo kwa kustart.
Kwa kustart na asha start.
Ah, hata nikwambie, unaona si venye umesema sahi ati tuko na 1 2 3 thing. Si tulikuwa tuna shoot nje kwa ploti na kamera moja. Kwa si kwanza si tulikuwa tunapiga tu ma story, ma boys talk sisi.
na sofa ya viti.
Na sofa ya boys tulikuwa tunatoa nje.
Unaona sasa nyinyi mmekuwa wa loyal kwa hii kitu. So mnajua mkipata 1 2 mnaenda to the next level.
Yeah.
Wasanii wengi hawataki kufanya hivyo. You want to start a theater company, kwa mfano, in the industry that I am in, but hauwezi buy, umepiga shows, umepata do zako, badala ya kurudisha hizo do kwa hiyo biz, kubuy ma curtains kali kali, ma stage lighting, wewe kwa sherehe.
Masherehe hapa na pale. Mawantu madunda.
Watu wanapenda sherehe. Sherehe
Madunda.
Masherehe.
Ati kwani
ipigwe, mi sherehe ipigwe, lakini wewe jua maisha yako venye unapangwa.
hii kazi kwani nafanyia nani?
Hii life ni
Nani?
Sasa hiyo
unafanyia sherehe, piga kitu ya kwanza, piga sherehe, lakini wewe jua maisha yako venye inaenda.
sasa wao wase wanapiga badala wa invest na kitu yao ama production yao ama all that, wanaenda sherehe, they lack honesty.
Honestly, to their craft.
Honestly to their craft, eh?
Honesty kwa craft. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza sema. Be honest to that craft.
Na usipende profit siku za kwanza kwanza. Invest in your craft kwanza.
Mazee.
At least ingekuwa uko na like show moja, umefanya show 7, at least kula profit. Sasa unaweza relax, ufanye. Lakini umefanya show ya kwanza umepata ganji, unafikiria pia ya pili itajipa. Hapana.
Akwendangi hivyo.
Hapana, rudisha, rudisha.
Akwendangi. Actually we talked and then tukaongea about events zingine alifanya last year. We talked a lot na everything. Treat every event, every new kitu unafanya be different na the other one you did.
The other one.
If it's new, if it hata kama unarudia, treat it as new as it is. Kila kitu fanya ikiwa mpya. Usiseme last time kulienda hivi, wacha tu nifanye hivi, itaenda tu venye kulienda.
Hapana.
Yeah.
Haiwezi hivyo, si venye kunaendanga kwa hii industry. Ni ngori. Ni ngori.
Ikuwe unique.
Ikuwe unique tu
Kitu ikuwe unique.
Every
kila saa.
Everything.
show ukifanya jaribu ikuwe unique from the previous one.
Isikue yeah.
Ndio hadi watu wakuwe tunataka kukuja.
Ikuwe unique and
Juu ukizoea kutuwekea same thing, same thing, hapana.
yeah.
Tutafika pale tuache.
So Mukamba Muima, we ukinini while you're growing up, like did you have any interest ya kufanya acting ama in drama or any of those?
Yes. Mti yangu nilikuwa na interest bigi sana. I think ni kama ni kitu inborn, eh? Vile mi pia huambia wasanii wangu, msione mi nikiwa mnoma kudirect, eh? Na mi hakuna kitu siwezi direct. Naweza fit, naweza direct senior dem akifanya nini and all that. Naweza kufunza kukatia mtu stage. There is nothing I cannot do.
The first time I met Matthew actually was on a scene. Nilipigianga nikiwa kwa nyumba na Bani, if you recall.
Yeah.
Then nilikuwa nimeitwa kukuja kufanya scene na mi hata sikuwa ready, but nilikam tu nikafitin mbaya, nikashoot kitu ikakuwa fit na tukasonga. That was the only time I met this guy na nikasikia ako fit, then tukaongea ongea ongea and here we are.
Yeah, so I think the only thing you need to be unique on, eh? Kuwa unique kwa craft yako. Na usishinde kuangalia kelele ziko hapa kando. Mti yangu kelele ni mingi.
Juu kelele nao ni mingi.
Ni mingi. Na hizo nazo zinakuanga mingi hivi.
Wow.
Kelele ni mingi mti yangu.
We kwanza comment moja moja, si mbili, moja ndo unaweza sikia mambo imeturn from sweet to sour very
Man.
From
fast.
So
Na
100 to 0.
usimind, usimind.
wakosangi.
Hawataikosa.
Na hakuna mtu kule mse ataona ukiendelea fiti kwa craft yako, haezi jua where you have come from. So yeye atakuattack, but akiambiwa fuata hii njia huyu msee amefuata ndio afike hapa, hata anza.
Hata labda hatafika nusu.
Because one thing cultures, nani and host mwenzako, 20 nilianza production 2014, now my own production.
2014.
Venye ulianza je? Nataka uniambie nini yako ya kwanza, group yako ya kwanza, ama venye ulianza uka nini? Actually we were talking nini yako interest. Interest. Hiyo interest ilitoka wapi?
June.
Juu huwezi niambie ulikuwa tu hivi ukakuwa fiti kwa kuact.
Interest yangu ya kuwa an actor ilianza naona Unaona nikifanya play za church hizi ma
Church.
Oh.
St.
Oh.
Luke's Gospel and all that.
High school ama Raima?
Aha. Ah, mambo za kanisa.
Huko kanisa nikiwa mdogo, nikiwa kitu
Oh, kuna mwingine alikuwa Judas Iscariot.
Zile ma memory verse wana
Wewe ulikuwa lini?
kama 10 years, ni kama nikiwa 10 years old.
Shout out Sabana. Sabana alikuwanga Judas Iscariot.
Unaona me, the funny thing, I had the minest role.
Gari.
Kale karole kadogo sana kwa hizo ma play za church.
Tax collector.
Nilikuwa nafanya shepherd.
Ah, wewe ulikuwanga
Mimi nilikuwa shepherd
Mwenye alienda,
wa kuleta mane mane, gold and silver sijui nini.
yangu. Mimi nilikuwa hapo nalisha makondoo.
oh, ule alienda kutafuta kondoo moja.
Unaona? So mimi
At night sijui the angel appeared to the shepherd.
sasa tulikuwa hao, mimi nilikuwa napiga hayo.
Bas.
Then mimi hata sielewi something. Nilikuwa nimeinvest mpaka na costuming. And I was like 11 years old. Costuming nini nini na character.
So
Ni wewe ulikuwa umejitengenezea ma costume?
Mimi kila kitu yote nilikuwa
by the way,
Damn.
nimejitengenezea.
hata si juu tulikuwa na act kwetu, mkipewa costume, unajua mnapeango like time frame, tuna practice for one month. So hii month moja unafaa kuwa umetafuta costume.
Ni wewe unajitafutia.
Ye labda ni wale anatafuta siku ya kwanza, ameambiwa leo, kesho ashajituma, niko na nini bas, I'm very
Anakuja na yake hiyo role. Ah.
So
ready for that.
Aha.
tukapiga hiyo part ya Mashepherds bla bla.
Ehe.
Manze after kupiga hiyo part sasa tukitoka, manze wase walinishautia. Walini
Ile hype unasikianga ile yenyewe imepigwa pale.
So I was like, Ooh.
Alafu kwa kanisa kwanza mamako akikuona ni nduru tu hapa.
Sasa nilikuwa like, ni nini hiyo nimefanya big hivyo? Sasa hiyo shouting yao wase, nataka kushout out wase wa Konza, hiyo church ya Konza, St Paul's. Manze walini give hiyo ma shouting nini bla bla bla. Hiyo kitu imeni drive hadi wa leo. Hiyo kitu ilini propel.
Ah.
Hiyo shouting walinipea nikiwa 11 years old.
Huko unafikiria itakuwa shouting yako.
Ndio hadi wa leo inakuanga kwa roho yangu.
Hey.
Nimekuget.
Imeni drive all through.
Wow. Uko na the meanest boy character, alafu wewe ndio umepiga fiti.
Then umeipiga fiti, umepiga fiti.
Hey, hey, hey.
Na mi waambia wasee, usikuwa ati wewe ni msee wa kutaka ma main characters ndio shine. Hako
Hapana.
Chukua character yoyote.
kadogo hata kama umepewa karole kakupita stage.
Hiyo inaweza kutoa block mbaya.
Hiyo unaweza ipiga fine ikutoe mbali.
Hiyo ndio inaweza kuwa it's the key.
Baraka umeipiga best.
Yeah, so mimi mambo zangu zilianza hapo.
Give it your best.
Role yako ya kwanza ilikuwa hiyo. Na
Ilikuwa hiyo.
Church.
ukapata interest sasa.
High school,
High school ulikuwa umepiga. Oh, niliona Caucasian Chalk Circle.
Caucasian.
Mlipiga hiyo stuff na ikasonga mbaya.
Caucasian tulipiga. Nilikuja sasa nikiingia theater, nilikuja kupata hiyo makina au hizo maplay sasa. Then nikiwa high school pia nilikuwa wase wakija kufanya
Caucasian.
Sasa wewe ukiwa high school, wewe ulipiganga hizo maplay, mlikuwa na hiyo
show
What's
story ama nyewe
ya drama.
a drum?
drama eh?
Drama ile shule ya kwanza nilikuwa haikuwa active sana kwa drama. So shule ile nilienda, imagine nilienda nikiwa form 4.
Ai.
Nilikuwa active kwa drama. So I did a solo verse class 10 16J.
Kwani hiyo shule yenu ilikuwa mzuri?
Cluster.
Usikii si tukifika form 4 you were excluded from any activity.
Wow. So,
Sisi tulikuwa tunachapa.
Activity zote ulikuwa unatolewa. Sasa we ni soma sasa.
kutoka nje ya shule ilikuwa ungetoka.
Kwanza kutoka nini, kutoka term 2. We toka,
Huwezi toka. We ni
Nyinyi
hakuna kitu.
candidate.
mlisomea shule. Sisi sasa kama ni shule ya msituni.
Msituni.
Yetu ilikuwa ya msituni. Mimi yetu iko juu katikati ya mlima.
Oh, mnasema
Oh.
Iko juu katikati hapo.
Oh, which school is that?
Ni kama ni creator.
Soda ajali.
Ni shule, sitasema jina we, tachoma.
Nakuelewa hiyo si utaisema, big up to them.
Lakini sasa ishakuwa bigi. Ndio the best performing actually.
Ukisimama class 7 unaona the whole of the
Shout out to
Nduluni Secondary School.
community.
Nduluni Secondary. Nduluni.
Nduluni iko hapa Kasikeu.
Wow.
Hapo mazi sasa hizi bigi. Na sasa washani mpaka nipea kazi yako kwa set books.
Yeah, Nduluni.
Kwa
We ndio
So mimi ndio
una act
nini wao wa setbook.
peleka hapo.
huko.
Mazi wananiandikianga check.
Oh.
Wale walimu wa setbook huitwa sasa.
Wananiandikia hata check ya Ngiriso na plus.
Wow.
Una get?
We ushaipata we cheki ya Ngiriso kijana mdogo.
Sijaipata chekayo.
Mi wacha hata kupata cheki ya hiyo, so mi sijaipata cheki yenye imeandikwa kwa jina yangu. Wow.
Hata mi by the way, hata mi sijaipata check by the
I need to work hard. I need to work hard.
Nitakuandikia. Nitakuandikia tu jina tu. Nitakuandikia. Nitachukua checkbook yetu nikuandikie tu jina.
Ah, we kwenda.
na 10 shillings hapo. 10 shillings amount.
Si ndio? Sasa after hapo, after high school, kuna wase walikuja kufanya set books. Tulikuwa tunaenda kuwatch Kasikeu Boys. Shout out to Kasikeu Boys. So Kasikeu Boys nikaona msee alikuwa anaitwa James Webo. James Webo pia ni producer wa group fulani inaitwa I think Art Masters ako Western.
Okay.
Alienda Western toka Nairobi. So niko na Webo akipiga book inaitwa Kidagaa.
Kidagaa kimemwozea ama?
Kimemwozea.
Alikuwa ya Kazija, hii ya Kazija ilikuwa inaitwa aje? Ilikuwa
Kuna kidaga ingine?
Hiyo ni gani hiyo?
si Kidagaa hiyo, haikuwa Kidagaa. Hii ya Kazija ilikuwa inaitwa, ilikuwa Utengano.
Oh.
Ah, Utengano ni ya kitambo.
Ni ya kitambo kidogo hapa 20 ma 20 ma 09 ma 09 huko.
Nyinyi millennials huko 2014 20 wa sikia huko hata mi sijui kama niko
So nikaona James Webb amepiga role ya Mtemi vizuri. Huyo msee alikuwa bigi.
Mtemi na Sabwa.
Hata sisi saba alikuwa anaitwaje sijui nini. So nikasema niko nimekaa kwa audience. Nika prophesy.
I wanna be like that.
Nikasema sijui naitangwaje, kuna word nasahau. Ni kama nikajisemea mwenyewe, nikajinenea.
Ukajinenea.
Mimi
Uwepo wa Bwana.
Nikasema now I want to be the best, ama I want to step into theater one day and I do the and I get the same role na nifanye stage.
Na upige show kali kumliko.
Trust me, that is what I got. 2 years later I was nikifanya the same role, the same production nilikuwa na watch nayo, the biggest production ilikuwa inaitwa Jawabu Arts
Shout out manze. Big, big, big up, big up, big
Wow.
Production.
Wow.
up, big up, big up. Hiyo ni milestone.
My father Godfrey Odhiambo, hiyo ni the babangu kwa art na mheshimu sana. Nilikuwa stage napiga the main roles. Huyu msee aliniamini. Nilikuwa napiga main role, nikapata kwa soma kazi 8 years.
Before msee akuamini, unajua lazima akutrust yenyewe unaweza
Cheki,
Mbaya sana.
hii.
unatoka ushago, ushago uko na accent
Lazima upige hii kitu baddest.
Kuna kitu ashaona.
zako, uko na accent zako za Kikamba and all that, but msee anakuamini main role.
Alafu sa making it worse, we nao content yako mingi ni ya Kikamba. So hiyo language imeingia,
Yani imeshaingia
Iko.
accent iko hapa.
mdomo, lakini huyu msee akaniamini. Hata kama nilikuwa nachekelewa na ngoa, nachekelewa backstage, hiyo kitu mimi sikuwa naichukulia kwa ubaya, nilikuwa nachukulia kama mnanipush, nyinyi hamjui vile mnanifanyia, mnafanya nikuwe best.
Best at what you're doing that.
So nyinyi mkinichekelea backstage, mimi kesho nakuwa best.
Mi naenda kufanya.
Mi mnacheka
Usiku
Hao ni wale wa kuprocess
kumbe ni kwele yangu, ni kwele ya kusonga.
bro, yeah bro, mimi nilikuwa nalala nikishika script, nikichekelewa leo, nimechekelewa because nimengoa, nalala nikipractice maze the whole
criticism in a positive way.
Hiyo jina sitairudia.
night.
Unaweza turn off tu.
Hiyo ni kujitima.
Na nini na process nini na nalala nikipractice na script mpaka napata na practice nalia. Nalia maze juu ya ile place nimetoka, na nimetoka pia place ya shida, ma poverty nini, nimejipata kwa platform nilikuwa na admire kutoka
Na kuna place una aim.
Ulikuwa unataka kutoka kitambo.
utotoni. So juu ya hiyo kitu wao wase wamenichekelea backstage, sikuwa naichukua vi negative, naichukua vi positive. So unanipata kwa script, nimekaa kwa room yangu usiku, tuko traveling kwa room yangu nashika lines mpaka nalia.
Wachukue the negative unaiturn into positive. Wow.
The following day wase wako like wow, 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 huyu msee amepiga hiyo kitu. Naye producer akaniona akasema huyu msee aongezewe mshahara.
Wazi. Huyu msichana anajituma.
Nikaongezewa, nikalipwa.
That's why kwa wale watu, and this goes to the youngins, well, kuna wase, you know, when you are coming up in the craft, you have to be like a youngin.
Hard work.
We ndo hakuna mtu anakutambua, we ndio wa kutumatuma, fanya hivi, fanya vile.
Wewe ndo fresher. Na utawahi anza ukiwa form 4. Hiyo ni kawaida.
Hawa wase, mtu kama huyo haufai kuwa na kiburi at all in the first place. Jua place yako, jua bado we ujulikani. Hata kama uko fit, unaweza kuwa we ni mnoma kabisa, lakini ujulikani.
Itikia kupakwa matope.
Wase, we pakwa matope kwanza, oshwa. Juu kuoshwa kwa town lazima, we letwa town vizuri,
Aha.
Wewe kuna kitu na aim.
ujue hizo mavitu.
Minya mjui.
Humble, panda ngazi vizuri, watu watakurespect humbleness yako venye unapanda ngazi, lakini utapata tu uko fiti wewe. Lakini ukianza tu pride twako pale chini utakaa hapo. Juu hakuna mtu anataka kuwa na mtu ako na pride.
Very true. Very true.
Someone, sitamtaja jina, mtu very talented. Na ni actually is our friend, but hatuwezi muinvite kwa show kwa sababu tu ya kiburi yake. You know, we know he's
Naget, huh?
Egoism, egoism.
talented, he got it all, ako fiti, but hatuwezi muita kwa show kwa sababu ya kiburi.
Sure.
Egoism.
Na ni platform se unaweza kuja. Wase wasikie nini? Tulipiga Batman hapa, Batman ma review sana tupiga mzuri. Ni musician mwingine ni noma sana.
Mbaya sana. Hujui mlango wako itafungukia wapi.
Haujuangi
Hapo unakataa, labda hapo ndipo mlango iko.
humble, una humble tu then unasonga nalo, unasonga nayo.
Yeah. Hiyo kwampo, mi hata nikiwa training za theater nilikuwa nakaa na the best director. Mimi asubuhi nilikuwa nakuja na sikuwa na kakitu, but ninge find like 10 bob nimbaye chai ama uji.
Aha.
Kwa mama alikuwa anaitwa Mueni hapo Jerry. Na kama na 10 bob na buy a director alikuwa anaitwa Bobby Buluma, the greatest theater director.
Wow.
Bobby Buluma alikuwa ana direct mpaka Alfred Mutua Cobra Squad.
Yeah, Cobra Squad. Yeah, I was to ask you about that.
Huyo director sasa.
Ndio huyo, ni alikuja akakumenta and nini?
So mi nilikuwa nakaa na yeye, namuuliza maswali bla bla, anakuja saa zingine amelewa, amebleki, but tunakaa bado na yeye. So nika learn from him, eh? From him. Na nilikuwa muhumble sana. Mimi wasee wakitaka to incite tufanye kitu mbaya kwa production, mimi sikuwa na take. So mpaka nilikuwa naitwa Kaoga.
Kaoga.
But Kaoga kama kamenifikisha wapi?
Mahali kamekufikisha saa hizi.
Wanacheza chini, mkisema tutusi producer, mimi siko huko. Huyu msee amenitrust kutoka ushago, akanileta kwa hii platform, mbona ni mtusi?
Na nikimtusi nitarudi
Haiwezi.
Hata kama amenikoseaje, mimi si mtusi.
ushago. Ah, hapana, wadau tuko pamoja. Hatu yuko pamoja.
Mimi sikumtusi, mimi nikacheza chini. Sasa ni best yangu mbaya sana, nikimwambia niko na kashida, ananipea advice and blah blah.
Mna ehe, yeah, mna. So speaking of your, you were doing interviews. Na utaambia watu, nataka uambie watu mbona uliacha, because ulikuwa unafanya interviews na wasanii wakubwa sana wa Macha. The show was called
Mukamba Muima TV, Mukamba Muima Show.
hiyo show ya wasanii, kuna kajina nilisikia kaita
Nilikuwa naita Nguma na Mwene Nguma.
Nguma na Mwene, Nguma.
Mwene na Nguma, Mwene Nguma na Nguma.
Nguma.
Kwa channel yangu ya Mukamba Muima TV.
Yani famous and the honor of the fame.
Fame and the honor of the fame.
The fame, yeah, fame and the honor, yeah.
Hivyo sasa. So mimi nilikuwa napiga hiyo, actually I was the first kuanza hizo ma interview za maceleb nikiwa na Rick B.
Kina Rick B TV.
Hao wasee.
TV.
But sikuacha kwa ubaya ama nini ama nini. Na wasee walikuwa na wasee hata wanipige simu wananiulize, "Hey, Matthew ni nini?" Because mimi nilikuwa napiga interview zangu vizuri sana.
Zilikuwa smart.
Place fiti nini.
Nilikuwa na namna bonga one on one.
So mimi value quality. Mimi value quality. Nachukua msanii nampea heshima yake, nampeleka place fiti. Tulikuwa tunapiga show kwa hoteli bigi bigi kama Gelian, Semara, bla bla, the Chaka Hotel.
Chaka.
So the reason why nilipause kwanza, na kuanga busy.
One.
Oh.
Na kuanga, one, na kuanga so busy na theater. Because
Because theater calls for a lot.
A lot of time.
theater ni calls for a lot, then is a competitive field.
Heart, yes.
So nikaona nikiconcentrate sana, nikiweka akili yangu sana hapa, wasanii wangu watakufa njaa na watani blame. Because mimi nimepewa wasanii wangu full time job kutoka 2018. Full time mimi
Full time.
They are employed. Wanapatanga
Machakos
So walipi na show
mshahara
Town,
by show by show by show.
gig wise ama. Okay.
Machakos Town mimi ndio nimezaa field ya theater. Hata kama kuna group zingine, kuna mimi nimezaa groups Macha. Kuna group saizi
Yeah. Niliona before you became Kenya Literature, kuna ile ingine ya kwanza Goal
nilikuwa najiita Goal Achievers,
Goal achieve.
Achievers.
but I had now to rebrand to Kenya Literature, nikuwe mkubwa, the Kenya Literature Theatre. After nimekuja Macha nimezaa group ingine na bado naona nikizaa ingine bado
The
More talents
na
more
coming
ingine.
talent, you know, yes, then competition ikiwa na zile groups wenye ndio iko best ndio unachukua nini nini ama kunaendanga, how do you do it?
Sa mi kusema kuzaa, nasema unapata msanii alikuwa group yangu ametoka akaanza group ingine yake.
Ameform nini yake.
So hiyo ndio kuzaa.
Oh, that's the kuzaa.
So already nishazaa moja inaendelea fiti.
Una mentor mse. Okay.
Inaitwa Leaders Theatre.
Leaders Theatre.
Nimezaa huyo.
Inaongozwa na nani?
Inaongozwa na Kelvin Kasioki, a good friend of mine.
Kasioki. Okay.
Aya, nimeza kuna boy fulani pia anaendelea kutengeneza jina yake. Anaitwa Robert Musyoka. Anaita Great Vision.
Musyoka.
Pia anaendelea mambo zake.
Nice.
Kijana ako na bidii.
Machachari yani.
Pia kuna bro, boys, niko na maboys wengine wawili pia naendelea kuwa guide waanze. So na feel fit nikizaa wasee.
Ukizaa wasi wengine.
Unaget, eh? Yeah.
So unaonanga tale we ni wale wasi wa kuona kuspot a talent at far.
Kuspot a talent.
Unajua kuna ile kuspot at
Sasa how do you do it? Naonanga una postingi sana about auditions in maybe in so many places, Kitui, Machakos, hivyo. Naonanga ukipost post about hizo. So unaendanga hapo we personally ama kuna wase umeweka huko ama how do you do it?
Wa kuinterview ama
Mi basically saizi niko Macha. Niko based Machakos. Group yangu iko based Machakos. Kenya Literature Theatre.
Yeah.
Tulipewa ofisi na Governor Mutua, shout out kwa Governor Mutua.
Wow.
Shout out.
Akatupeleka, akatupea People's Park. Na kutoka hapo hatujaitoka hapo. So mimi time na conduct audition, amphitheater.
Oh, kwa ile nini, the amphitheater one.
Oh, ile iko ile pande.
Audition zangu ni
Huko mwisho hivyo. But speaking of just People's Park, this just crossed my mind.
Oh, sijawahi ingia huko.
Kuna huyu jamaa sijui anaitwa Musyoka, the vlogger from Machakos. Recently nimeona Rasta ame post reviews za Machakos People's Park and it was bad, too bad.
Ule Rasta. Bado unamjua?
People's Park inakaa vibaya, it's so unmaintained. The gates are broken za huko chini karibu na dam. The generators do not work, the grass is unkempt.
Sai nyasi isha nini?
Kila kitu yoyote inakaa recreational, it's just not working. What's happening?
Aha. Sitaki kuongelea mambo ya county.
Juu ni politics, politics.
Hiyo ni politics, na politics unafaa kama inakuwa affect kitu
Mimi ni politics, eh? But mimi ile kitu nitasema personally na wale wasanii niko nao, wale wasanii niko nao,
personally.
Ehe.
People's Park mimi imenisaidia.
Yes.
Imenisaidia hata kama kuna challenge za maybe maintenance and all that, but mimi naangalianga the good part of it.
The pose,
Mimi imenisaidia. Mi nikienda hapo na wasanii wangu, they can shout na watrain vocals, they can shout, they can have a good place,
Bila kuulizwa. Ehe.
A quiet place.
wanafanyia mambo zao hapo, quiet place, and I have the best production in Kenya, let me tell you. Hakuna mse tunaweza match na quality.
Yeah, I wouldn't agree less juu kitambo, because the way I've seen it, sidhani kama niko na interest ya kwenda huko, but kitambo ungeona People's Park hivi unafikia tu, hey, wacha niende tu nikatembee tu, unasema tu hata nikakunywa juice yangu nikitembea, unaona?
People's Park. Hata mi ilikuwa place ya kwanza nilitembea after kukuja Machakos.
But saa hizi hiyo video ilipostiwa, it is so recent and I was like, ai, yenyewe nimekawia bila kwenda huku. It looks shady, it looked pathetic to be specific.
Bila kufika huko.
So what's your take? Like unaweza sema tu ile you don't mention people, lakini unaweza ambia tu call someone out.
Maintenance iko down.
Aha. Ile time nilikuwa hapo tukifanya rehearsals juzi juzi,
Unafanyanga rehearsal sawa per week kama how long?
tunafanyanga training hapo shule zikifungwa. That's when tunakujanga tuna refresh kidogo.
Okay, oh. Oh, ndio zikifunguliwa mko magig.
Tuko magige.
Okay.
Tunakuanga busy sana kutoka the first weekend mpaka shule zinafungwa.
Hadi zifungwe.
So lastly kwenda hapo,
Because of the bookings, eh?
kulikuwa na renovation inaendelea.
Oh, okay.
Actually, katibu alikuwa hapo all through. Kuna ma renovations zinaendelea.
Najuana na katibu nilijuana na yeye nikifanya
Mimi naweza sema kuna renovations zinaendelea hapo. Kuna kato vizuri. Hata kama kuna wizi ulikuwa unaendelea, kuna wase walifutwa hapo pia, hapo People's Park, eh.
Juu kulikuwa na wizi. Okay.
Maybe walikuwa na trigger hiyo kuiba hizo vitu,
Lazy.
Ehe.
wana coordinate kuiba chuma na hizo majenereta, but wamefutwa.
Oh.
Actually kunaendelea vizuri huko.
Oh, so, oh,
Kunaendelea
So in the
okay.
fiti.
coming, it's coming up.
Hata ukienda hapo saizi,
Inarudi.
Manze juu hiyo vidai kunibamba.
ai, cheki,
Me, I was like, I am so proud of this thing, why it's not maintained?
ukienda hapo saizi, kumepakwa rangi, kumetrimiwa, kuna kafiti.
Sasa hiyo anafanya kitu.
Wanafanya kitu.
Oh, at
Wanajaribu
Mimi
least, at least.
kuirudisha sasa.
wacha niseme ni ukweli, wanafanya kitu.
Okay.
But kuna vile ilikuwa imeneglectiwa kidogo, lakini saizi iko inaendelea fiti.
Inaendelea. Iko on the process.
Inaendelea fiti.
Oh.
Ukiingia pia hiyo hall inaitwa Machakos International Convention Center. Mimi host show hapo Lower Eastern Theatre shows. Mashule za Lower Eastern zinakuja hapo.
Okay.
So unaona pia inaleteka mukucho in one or the other. Na pia mimi nalipa county kama nikihire hiyo hall na walipa.
Cost, yeah. Yeah.
So mi iko best. To be honest, iko best.
It's a source of income yenye unataka iendelee, si kuwa neglected at all.
Na sasa kumeletwa askari wako hapo kwa
Yeah. Ah, nice, nice.
Good thing nimesikia ni ati wanapea youth at least hiyo nini ya kupracticia hapo around
Hiyo hata this group Ultimate.
Ultimate 16 dance.
Bado walituambia pia nini iko sawa huko, mashow wakiwa na nini wanaweza enda huko wanapiga shughuli huko mbaya sana.
Yeah, sure. So basically wanajaribu la, but kile mimi ningependa kusema, speaking of theater, maze county inaweza check on a theater, professional theater hall.
A professional one.
Hakuna shit kama hiyo nini. Nairobi kuna theater hall iko na stage lighting, bla bla, vitu kama hizo, but Machakos hakuna.
By the way, kuna hata kwetu home by the way kuna theater. Hata home kwetu na Nanyuki kuna theater na it's a
Unaget? Imagine Nanyuki kuna theater.
Macha hakunanga, ni social hall tu.
small one. Macha kunanga theater.
Hakunanga kitu kama hiyo kubwa hivyo.
Aya, ukienda place kama Mombasa, Little Theater iko hapo. Hapa mimi saizi zile theater na host Macha za watu wazima na host kwa hotels.
Kwa hoteli by the way.
So I have to struggle na convert hotel ikae theater.
Ikue theater, and that's a lot of work. You have to pay a
Government inafaa ishike
So county must do something on that.
lot, you have to
one public one.
Wa do something on walete theater.
about a theater.
Hata kama niyo convention center iko lighting and all
Juu sasa
By the way,
that.
hata sahii umenifikirisha ile siku tutataka kuwa a live nini, itabidi tumeenda tu kwa hoteli moja live recording.
hata sijaifikiria mambo ya kujenga. By the way, ni hoteli. Jua hakuna theater.
Hakuna theater.
Hakuna theater macha.
It's a lot.
So governor mazi, governor Wavinya Ndeti, we need a theater. You see wasanii, mi kama mi kiongozi wa theater in Machakos County hata yote. Mi ndio nililete theater Machakos County wa kwanza. We need theater hall.
Ndo hadi ilete upcoming
Hata
Kama the
talent.
ijengwe tu huko.
Sarakasi Dome, Sarakasi Dome kama Kenya National Theatre.
Hata ikijengwa huku.
We need a theatre professional thing.
Kenya National Theatre.
Wasanii wetu wasipotee hapo man.
Alafu wasi wakiona imejengwa italeta hata zile talents. Unajua kuna wase wako nini wanaweza come once, lakini sasa juu hakuna theatre hawakujangi.
Mingi. You see, angalia kama the parking lot, it was turned into a performance arts ya kurecord vitu za kupost kila msee Sunday, unaona?
Hakuji. Hey, manze.
That was a good thing.
So hapo na tumefail mbaya.
Though it shows there is a need for something that yenye ni theater, yenye it supports the arts in such ways, unaona, in terms of lighting and such and such and such.
Inside.
So now Wavinya amesikia, asiposikia tutamsikisha 2027.
Aha. Amesikia na ni mama mfiti atasikia.
Kabisa. Speaking of events, Nzami, shout out to Nzami, shout out to Nzami.
Zami, zami, zami. So hiyo poster itokee pale chini eh.
Nzami tunaeka
Mkifanya mambo zetu mnafanya pale chini.
Nzami.
pale chini.
Nzami.
Nzami is coming on this 30th August.
30th of August eh.
Yes.
End month.
Tickets are being sold on
Tickets ziko kwa paybill eh. Tunaziuza online via paybill eh.
via Paybill. Okay. Okay.
Pia ukikam pale Image Connections. Image Connections ndio masponsor wetu wa bigi.
Biggest. Okay.
Image Connections wale
Big up to Image Connections.
What big up to Mwalimu Pinto.
Pinto pale na shoot mavitu hapo. So ukienda hapo Image Connection utapata matiko. Pia unaweza pata tiko kupitia kwa paybill yetu. Paybill yetu naweza waambia saa hizi.
Waambie.
Paybill yetu kupata before hata tuende kwa paybill, wacha tuambie Nzami.
What is Nzami?
Nzami. Nzami.
Waambie what is Nzami.
Nzami. Saizi watu wengi wanajiuliza what is Nzami? Nzami ni nini? Nzami tunaandika, mimi nimeandika comedy play ama comic play. Ni play lakini na comic way.
Ina
Tunaiweka yeah.
It's like a comedy which is a play.
play,
So partly wewe unakuanga comedian kiplani tu.
Ni comedian ndani ya play.
Mimi hakuna kitu siwezi fanya. So as a director nikiandika kitu comic kama hiyo lazima nikuwe pia mfit kwa comedy.
So unataka kuniambia, wait, wait a minute. These roles are so many. Producer, director, actor, comedian, drama.
Ashakuwa comedian.
Mkono ishajaa mtu wangu bana.
I think ni kipawa God amenipea.
Yeah.
Ni all in one.
God
But hiyo ni hiyo field yote ya production, yani uko tu fit huko.
niko fiti.
Nice.
Naweza manage pia events and all that. Niko na yani vitu mingi. I think God alichukua tu kila kitu akanipea. Unapata kuna mtu yeye ni best kwa kuproduce lakini si best marketer.
Market,
Mi marketing nayo mi ni noma sana.
Noma si noma.
So hiyo play ya Nzami ni play ambayo theme yake ni we are advocating for morality in the society.
Morality.
Morality, watu wakuwe upright.
Umeona tunakaa immorality sana. Hadi ukatuambia tukunywe chai, sawa. Ni sawa, leo tunakunywa chai leo.
Tuna advocate morality. Mimi niliona mayouth wetu wanaingia ama watu wengi wanaingia.
Hata si wa Gen Z
Both mayouth, Gen Zs, ma millennials, wale wengine wako huko juu, immorality imekuwa mingi.
a lot. Nikaa tuko karibu kufika
So
Alo.
Sodom and Gomorrah.
na sikuwa nataka niweke ikiwa be serious. Nilikuwa nataka niweke in a comedy way, the comic way.
Ikiwa vicomic way.
So unacheka but nakupiga na reality. So unacheka ukiwatch play lakini nakupiga na ma reality, ma reality.
So unataka kuniambia nafaa nigoje kitu moja itani wao.
Mbaya sana. Hii inakaa kuwa
So nakupiga ushaona
Inakaa kubamba.
moto.
unacheka lakini unalia, unacheka lakini unalia.
The word Nzami itself, amakamba. So I think Nzami means when you umeitiwa kaguru fulani kakuja kaangalia mambo yako. It's like the elders wamekuja kuangalia. Nzama.
Oh.
Nzami.
Nzami, you are wrong now. Sasa ndio sana nafurahia mkihata.
Ebu sasa.
Nzami comes from the word kusama.
Nzami. Kosama.
Kusama, kuonja.
So unajua kwa Kikamba kuna kaleka
Kabasilio.
kabasi linga uwe siwe kiana ini wana anga yuyu maondo bubu.
So Nzami mimi kwangu inamaanisha there is this character anaitwa Nzami. Nzami inamaanisha kuonja.
Wow. So kutakuwa
Oh,
So ni
na
unafaa, oh, unasama, oh,
muonji.
wa kuonja onja.
unasama, so I see it now.
So ni muonji onji.
Umejisikia?
I see it.
Unaget?
Umejisikia kazi ya kuonja onja?
So kuonja onja.
Nzami.
Unaget? Sasa hiyo play imetwistiwa in a way that kila mtu atashangaa.
Pokopa tu.
Ni comedy imetwistiwa vibaya sana, iko na theme yake. Na then color theme ya hiyo siku ni all white.
We are advocating for
Alwa.
Check, mi sina
morality.
Alwa.
toja ya white lakini
Alwa.
All white.
Mimi hata nishaanza kutafuta costume.
Yeah.
sasa hapo kwa toja kidogo hapo sijui kutaendaje. Mi sinanga toja ya white.
Morality, morality. So kila msee ni white, white.
White, white.
All white ni all white like
All white. We jaribu tu kujia all white.
Ni red carpet walk kama rada ni magani?
Usikue mtu waka, unajua?
Pia kuna red carpet, eh? Free photoshoot.
Usikue kama watu wa kamera. Unajua naambiangu all white wanakuja na black.
Mapicha tunaingia hapo tunapigwa zinakaa kwa cloud tunachukua hapo zote.
Hapo sasa.
Nice.
Then Tico zina go for 1000 for regular, 1K regular.
All white ni kutoka.
And then VIP ni 1500, eh? Then kuna VIP couple.
VIP couple.
Instead of walipe 3000, eh, wanalipa 2800. So wako na 200 ya kukula mapopcorn pale pia wakitaka na unaget, eh?
Ma popcorns hapo.
Then kuna regular couple au wanalipa nini? Wanalipa instead of kulipa 2K wanalipa 1800.
2K? Okay.
1800.
Unaget?
Ah, yeah.
Then unapata ticket yetu kwa unalipa through paybill yetu ni paybill number ni 88 880 100. That is paybill 100.
880 100.
880 100, eh?
880 100.
880 100.
100, si ndio? Ama 880 100.
0 0 880 100.
Account number ni rahisi, 2960 48.
2960 48.
2960 48.
Buy your tickets for the Nzami event, manze.
296048.
We will be attending pale Semara Hotel at the 30th, manze.
Paybill iko hapo kwa posta.
30th of August, tupatane Nzami.
Itakuwa noma.
Venye tumeambiwa inakaa kuwa kali. Hata ni saa hiyo mtu wako ana ile nini ya kuenda.
VIP umesemaje sio tunachukulia VIP tajiri.
Nitaongea na investors.
Tajiri.
Alafu kuna corporate table, eh?
Investor unaongea na yeye hapo.
Nitaongea na investors.
Kuna corporate table. Corporate table ya watu watano, watu wa mabiashara. Corporate table ni 7,000. 7,000 mnakuja hapo mnajieleza ni kina nani, kuna kuwa na networking kwa watu wa mabiashara.
Ah.
Mna network vizuri. Then hiyo day manzi kuna ma MCA watakuwa kwa nyumba. Ma MCA watatu watakuwa kwa nyumba.
Politics.
Maze
Hatujai host msee wa politics.
By the way,
wa
I come to think of it, it's time to ende msee wa
it's time to make connections. It's time to make
maze iko na
politics.
connections.
watu wa bigi.
Tukuja hapa tuwa challenge juu.
Tushai host MCA moja.
Oh, aspire, wewe alikuwa aspire, tunataka msee yako huko ndani.
Aspiring MCA. Aspiring. Oh, ako kwa kiti.
Tumroast, tumroast.
Maze kuna wabigi. Nimepata masimu za wabigi, nikikwambia zile simu nimepata hapa za wabigi. Ah, mti yangu wa.
So watakuwa in the house mbaya sana.
Yeah.
Imagine watu kama Waita.
Yeah, the aspiring governor.
Alikuwa anaitisha governor last nini, na pia I think hata anasema lazima afike.
Yeah, naona. Yeah, lazima afike, wacha tuone.
Wavinya Ndeti yule bado yuko, anasema anajaja.
Governor herself.
Yani waseni wabigi.
After tumebakisha miaka 2, unaangalia ni nini kama unaangalia rada ni gani, wewe unajua mali yuko.
Na pia nataka kushout.
Pande gani gani?
Unajua, in 2 years a lot can change.
A lot.
Can change, eh.
Kama a lot unaangalia tu mwaka moja uko like damn.
Na mimi wacha nikwambie mcultures, eh. Mimi I don't want, this is not a political thing. Mimi kama ni politician, kama ni unataka kiti na you are supporting youth talents, mazi
By
Hapo tuko ndani.
you are in.
the
Hata kama wewe ni adui wa nani,
Hapo tunaweza mwambia.
bora una support youth.
bora una support youth, msee na talent ya mayouth Machakos.
Borake unajua youth sahi the white collar jobs and stuff kidogo pale zimekuwa jam packed, zimejaja,
Ah.
Jagameo.
so youth wanaingia kwa creative industry mbaya sana. So if at all kitu kama hiyo theater, that's a big support, you see.
Sana.
Vitu kama hizo ndo tunataka hawa watu wetu wakituletea vitu za ku
Mimi kama tuseme mcultures, kama tuseme kama ni tuseme Waita kwa mfano, Waita kama akona love ya wasanii na amesema ata support event, Waita atakam ata support wasanii.
The aspiring one.
Kama ni governor Wavinya Ndeti akona love ya wasanii na atakuja kwa event, akuje.
Tunakubali
Unaget? Kama ni MCA fulani ama atakusupport, ana atatusupport, akam through.
kabisa
Bora una support creative.
kabisa.
Mradi una support creatives mazee wa Machakos.
Creative. Najua youth ndo the next generation.
Kuja.
So if you support hii generation iko next, juu una support gani ingine?
Juu imagine mi kama mtu kama mimi nimeajiri watu 14, 15, wasanii 15 wana depend on me.
15.
That's good.
Unaget?
That's good. That's good.
So politician yoyote ama nani atakuja hapo na hao wasanii wangu wakule, washibe, walipe rent.
That's good. Mwenye atakuonyesha hii inafaa kwa hivi.
Mtu yangu ni nini nataka?
Kuna kitu kingine.
Wasanii wangu wamekula.
Ako sawa.
Una get?
Na kuget.
Iko hivyo sasa. So 30th ni Nzami.
Zami.
Nzami kabisa.
Nzami tuonje.
Tunaenda kuonja Nzami, yani tunaenda kusama 30th August pale Semara Hotels kuanzia saa ngapi?
30th August.
Tunaanza 6 mpaka 8:30.
Tunaanza 6.
8 Babylon ni hadi 8:30.
So ni masaa yenyewe, una get?
Ya theater. Masaa ya theater. Alafu mse pale Chaka ni smart.
Ni smart.
Mazi hiyo hall ni noma.
Hadi kuna damu ipo hapo karibu, mnaweza tembea hivi mapicha.
Wow.
Yani hiyo best it's just the best place to
Ma.
Kuna siku tumeenda dina
be.
Tunaenda mpaka 6th floor na lift iko huko 6th floor.
huko.
Uko juu.
Si itakuwa huko juu.
Unaingia kwenyewe
Sijaipanda huko juu. Nimeingia tu hapo kwa restaurant kidogo.
ukakula ka kidogo.
Niliingia nikapata hapo ni self serving man. Sikuwa nimezoea.
Umezoea mahali unaendanga unaona mtu anakufuata.
Ai, nimezoea katakata.
Utakula nini customer? Choma mbili.
Watu watokee 30th.
Hiyo itakuwa noma. Itakuwa noma.
Kabisa. We will pull up,
Tuonja onje.
tutajua hapa after set, tutaongea tujue venye tuta pull up as Tribe 18. We ni tribe mates sahi. Ukishakuja hapa we sasa tunakuita tribe mates.
Ashakuwa tribe mate sai.
When we are referring to you tunakuita Mukamba Muima tribe mates.
Noma sana.
A fellow tribe mate.
Yes.
Tutafurahi sana.
Si ndio hiyo?
Chukua hata tiko za 5K ama nini, hata ile mko nayo isikuwe ati juu mko na dhao mbili hamwezi chukua tiko.
Kabisa.
Hapana.
Kujeni hapo msupport theater. Mimi am advocating for theater. Unajua saizi wasanii wamekuwa ni kama ati wasanii ni wale wa kuimba.
Ni wale wako by the way.
Mazi tunasahau na craft ya poetry,
No, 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 no.
Yapo,
tunasahau na craft ya performed art
Ya
Theater
kama
drumming.
arts.
Wow.
theater, vitu kama hizo.
Yeah.
Mimi ni mtu wa theater na wasanii wa theater Machakos nimewashika hivi mpaka mwisho.
Kabisa. That's so true.
Na by the way, hata wanakuanga very few. They need, wanafaa kushikashiko juu watapotelea potelea huku kwingine.
Na siwezi kubali, tuko na wao mbaya sana.
Wow.
Winding up, eh? Kila mtu tunajua unakuaga lazima, naona umevaa kitu kama hii, lakini yangu ni ya usanii, yako inakaa more serious, yangu ni ya ufala tu. So that means you are married.
Yangu niko nayo.
Mimi niko sawa.
Uko sorted story ya familia. We ni leader.
Niko na kila kitu. Mimi ni leader.
Bona leader.
Mazi niko na kila kitu, mimi niko fiti.
Mana leader, bona leader.
Kwangu niko sawa, niko na watoi, niko na mtu wangu ambaye anamtekekea sana.
Wow.
So mimi niko fiti.
I'm heading hiyo ndo njia nafuata.
Mimi niko fiti. Mimi siko soko.
Ah, huko so.
Siko soko mimi.
Unaweza advise aje kijana mwenye anataka kusettle lakini hayuko sure? Kijana kama huyu anataka kusettle, huyu to be specific, huyu hebu mu advise.
By the way, juu mi nafuata fuata hiyo njia yako. I'm looking forward.
Mi kama kusettle si issue. Na ukisettle na mtu mmoja unajitoa kwa ngori.
Issue ni Unaweza settle na wengi. Unaweza settle na wengi. Ama
Wewe unaweza settle na wengi lakini utakuwa kwa ngori. Because ukisettle na watu wengi utakuwa unapata dhao.
Wengi utakuwa kwa ngori.
Yule anataka so, yule anataka so mbili ya data, yule anataka utaishiwa.
Wow.
Utabaki na so mbili pia wewe ukuwe ni kama ni wewe ulikuwa unatumiwa.
Una get? But ukisettle na mmoja anakujenga idea zako. Anakuambia mtu wangu ni aje tu invest na hii na all that. So kusettle na mtu mmoja ni investment.
Wow.
Ile mali kitu mayusa wajui.
Must be
Kusettle
Wasichana wa siku
nice.
na mtu mmoja ni investment.
hizi, Wasichana wa siku hizi ukimwambia mambo ya investment kidogo pale amyuko pamoja.
Mnaanza lakini I think kuna
Mimi nakataana na hiyo. Wasichana wa siku hizi ni vile umemchukua ukamuonyesha.
ni venye umemchukua
Kama umemuonyesha ni starehe, hatakufikisha starehe.
atakuwa whole starehe oriented.
Atakuwa very horny kwa starehe.
Bas.
So mimi namuonyeshanga starehe.
Shambi wa atakuwa honi kwa starehe. Wewe ngoja. Wewe hujui.
Atakuwa horny sana kwa starehe. But
Itakuwa mbaya.
Wow.
ukimuonyesha mtu wangu ni aje, mimi ni msee wa biashara, mimi ni msee wa ku make it, na yeye ataingia kwa hiyo line.
It's serious.
Akikosa kuingia kwa hiyo line ata fall off.
Hata follow up, that's all.
Atatoka.
Wow.
So chukua mtu mmoja, muonyeshe ile kitu nataka na mtaenda. Na utapata pia wengine unawachukua ndio wakali sana kwa my ideas.
Na tutaenda far. By the way.
Mtu mmoja ni investment.
Wow. Mungu nisaidie hapo tu.
Na unakaa safe, uta avoid magonjwa na vitu mingi sana.
Si ndio hiyo. Lakini huyu anasemanga experience is the best teacher.
Alafu mtu wa watu wengi
Zebeti.
hawezi. Hebu imagine una experience.
Yeah, anasemanga lazima uonjeonje ndo ujue ni gani ndo unajua apple anauma hivi, anajua hiyo apple ni mbaya, anaenda unauma next.
Guza guza. Ni mbaya. Ile hoteli ni mzuri, ile ingine si mzuri, lakini kuna ile mzuri. Hapo nimesema.
Ushaienda hotel review. Sasa yeye kwa mamanzi hufanya hotel review.
Ai, mazini noma. Unajua sasa wacha nikwambie, kuna mahali life itakuja kufika, my youths, mimi nakuja kuvuka kwa my youths sasa nikuwe mtu mwingine sasa niwe kwa my youths.
Into
Yeah, utoke youth line.
Nipite 35 years. Niko karibu.
Kuna venye design unafaa ujibebe ukiingia hiyo sekta.
Ushaingia into manhood sasa.
Sasa hiyo time ndio sasa unakujanga unaanza kupata mavitu nzuri, unapata magigs fiti kama ulikuwa una work hard. Sasa imagine hiyo time badala ukule mali yako na utamu, Unakula mali yako na kila siku unaongezwa madawa. Uko na makaswenda ziponagi.
Mingi mingi.
Okay. So saizi ni mayouth watengeneze life yao fiti, ndio wakifika hiyo time wanaenjoy wakiwa healthy.
Ah, sahii wanasema kesho tu itajipanga. Acha leo tupige.
Shauri wewe wakusikia ile iko ni wale
Leo tupige ya kesho.
Wakusikia amesikia.
huyo mtu wa kusikia asikie. Kama unataka kusikia,
Methali ya Kikamba mwetu tena amina.
aha, kiangazi ya Kikamba ni sisi. Methali ya Kikamba ni sisi, ni sisi.
Sivyo.
Eh? Aui. Ah, pemwe ya sasia hii. Pemwe ya sasia ndia. Ya sasia inyana wewe wisi kuua. Ndia ya sasia inyana wewe wisi kuua. Ama mjinga
Hii imesema nini? Ehe.
A stupid person says his mother is the only cook.
usema mamake ndiye anajua tu kupika.
Is the only best cook.
The best cook. And you need to travel outside
Mshenzi tu ndo anasema mamake ndio.
You need to know that the other cooks.
ujue exposure.
Aya, na hii inaguza pia nini kwa wasanii wote.
Yes.
Wewe msanii huja explore, unajifikiri ni wewe unajua kuimba. Kuna waimbaji.
Unafikiria ndo mkali.
Unajua wewe ndio unajua kuact stage. Kuna watu wanajua kuact mtiani.
Kuna wengine. Bana jo.
Unajua wewe unafikiri wewe ndio interview mkali. Kuna wasee.
Kuna wengine wa deadly. Obvious.
Unaget?
Whenever you think you're the best, there's always someone who is better than you.
Best.
There is someone better than you.
Yeah.
Mti yangu usiseme wewe ndio mkali. Useme wewe ndio director. Unanipatanga mimi.
Lakini kila saa we jiambiange, kila saa ukiamka angalia kwa hiyo kioo, jiambie mimi ndo mdeadly.
Yes.
Itakupush.
Lakini ukawa ukijua kuna mdeadly kukuliko no
Now research.
Hiyo inakupea nini, motivation.
research. And you need to have room for like ku upgrade, ku grow.
Growing every day.
Mimi watch movie za wase wa big sana majuu and all that. Mimi nasema huyu msee amehata. Huyu msee amedirect huyo character vibaya.
Vibaya.
Hii character unaona?
Oh. Ingeingia vile ama vingine ama vile.
Aya.
Enye tunaonanga movie na different perspective. Wewe naona unaangalia
Huyu anaangalia kwa directing,
Mimi nikiona movie.
wewe unaangalia hadi kwa directive.
mimi naangalia,
Mi bora kuna ta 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 ta.
Mimi nikiona movie utasikia nikisema, "Ah, mazi hiyo sioni."
ma action.
Ama nikwambie, hiyo movie huyo director ni hatari. And then nitarudi nikaangalia nani aliandika hiyo movie. Nani alidirect hiyo movie.
Uende usearch.
So mimi huangalia movie from that
So
Ngori.
perspective.
unasomanga hadi zile majina zinatokea utafute kazi.
Mimi huangalia maangle za shoot.
Cast.
Unaona mse, mimi mse uinamishia.
By the way tuliambiwa mnaweza chukuliwa nini vida ni kama mna kiss ama mko in the moment, but you guys are doing literally nothing. You're just at a close angle na kuna venye imechukuliwa na hiyo angle.
So mimi uinamishia hao. Mimi uinamishia director mmoja alianza theater kama mimi.
Nice.
Anaitwa Tyler Perry.
Oh, Taylor.
Tyler Perry hadi studio zake nazijua wenye huyu ni mnoma.
Mimi mse, mimi muinamishia.
Ame oval.
That guy can direct anything.
Tyler Perry ni mdeadly.
Now that is the spirit that nimechukua kwa Tyler Perry.
Ni mdeadly
Mimi nakuwa na spirit ya
hadi Ruto alimvisit lakini hakuwa available kumuona.
mimi kuwa na spirit ya I can fit in anything, I can direct anything.
Imagine.
Iwe ni part ya mapenzi, iwe ni part gani, I'll direct. Hiyo spirit imeitoa kwa Tyler Perry. Unaget?
Unaweza yani.
Tyler Perry utaona na act kama mdemu, utapata na act kama
Kujibelieve, believe in yourself.
Kila mahali anajua character venye inafaa kuingia.
ako flexible. Unaget?
Amazing. So winding up, what could you say? Something you want to get out of your chest.
Something you want to tell watu wa creative wako Machakos.
Mimi kile kitu nataka kuitoa kwa chest yangu kwa creatives wa Machakos. Mi kwanza nataka kushout out kwa boys anaitwa Kacha. Kacha ni boys wangu.
Kacha, DJ Kacha ama oh, Jemo.
Na, Kacha dread DJ Mo.
Jemo, Jemo.
Oh, Jemo, mimi namjua Jemo.
Shout out Jemo, shout out to you. Jemo, ule bibi ulipata Western, si unajua venye tulibonga kwa set very soon kidogo hivi.
Sana Jemo alituchocha.
Shukran.
Jemo.
Mimi na shout out to Jemo, ni best yangu sana, anakamingi kwa inbox naongea mambo na art, Machakos. Ana push sana Machakos ikuwe
Yeah.
By the way,
Anakuanga theater ama
na nini inaitwaje? Yani theater is not theater but usanii wote
creative in whole in
ikuwe na representation.
streamline.
general.
Kwa kutukuona hiyo association tunaendelea kutengeneza inaitwa Machakos Creatives Association. Jemo na shout out. Mimi kitu nataka kutoa kwa chest yangu. Nataka kutoa kwa chest yangu itoke.
Kabisa. Huwa yeye.
Mimi nataka kuwa wasanii wale hawapendei wengine mazuri.
Finish them.
Ah,
They are there.
Mimi na kill mazee na wapiga wasanii mazee.
hii ni mbaya, kanyanga.
Kanyaga.
Mimi na wakanyaga. Imagine una msanii mwenzako omtakii mazuri.
Na kwa nini sasa umtaki?
Alafu the funny thing ni ati umtakii mazuri and you will not.
Why?
Speaking of which, hii beef ya Mbosso na nani na Diamond nilikuwa naiwatch asubuhi before we came on the set.
Hata
Na hiyo stuff ilinionyesha how stupid someone can be. The reviews, the way turns out Mwenye anakupea stepping stone unakuja kumpaka mafi kwa uso.
Baadaye kumkanyanga.
Yes. That is so bad.
Unakuja yani that thing is so bad. Unaenda kuongelea vibaya tu ukitafuta kiki, ukitafuta story, ukitafuta kukua favored, ukitafuta kukua the one watu ni wanapenda and stuff.
Imagine.
Na hata naambianga wase kwa hii creative the cake is too big.
Hakuna nini ingine hapo.
Kila mtu atapata piece yake.
You can hit your piece.
Utapata.
Haina haja unitoe kwa keki na hata huwezi maliza zote, hata utabakisha.
And we did hit the cake well.
So kusikilia wivu watu wengine.
Mimi nataka kutoka kwa roho niambie wa macritics wa Machakos, eh? The room is so big, the field is so big. You only need to master your craft. Master your craft, then move ahead regardless.
That's true.
Na tupendane na msanii kama sisi saizi tuko na Kenya Licho, tuko na play.
Regardless.
Mna show up.
By the kusupport wase wengine.
Mnakaa mna show up. Hata kama ni group of 5 mnaniambia ni aje Matthew, tumejiorganize na hatuna hiyo ticket ya dhao, unaweza tuwekeka kitu ka bla bla. Ama wacha tu support pia. Una get?
Wasanii ni hivyo. Ama msee na crowd yake anakuja anawaambia, "I have this group of nini, nataka tufanye hivi na hivi, unaonaje?"
Hiyo.
Hapa si unaona that hiyo ku approach akwambia hivyo, that's hiyo ndio tunataka. That's the good thing actually.
Creatives wa Machakos, maze, nyinyi mko na a lot of potential. Machakos kuna wasanii wa bigi.
People are good here. Let me tell you, we have just talked to a few, not many.
Wasanii wa bigi.
We have just talked to like 10 ama 15.
Lakini Machakos,
Na ukiangalia unasikia, hey, watu wako na story, lakini it's like they are not supporting each other or they are not pushing. But still we want to go to the bottom of the thing.
Machakos kuna a lot of creatives. Lakini kupata watu wase wanakusupport, wase wataki kusapotiana.
And then wacha niongee itoke. Wacha niongee itoke.
Ikutoke kabisa.
Initoke maze. Maze, creatives wa Machakos, we are not supported.
Tuko tu wanato.
Hatusapotiwi.
Unataka kusapotiwa na nani?
Zi unafaa si
Unaona?
Support jipige mwenyewe, bro.
unaona hapa, si unaona kaa
Ukifika
Mimi
venye.
mahali unataka kusapotiwa itajipa, itaonyeshana unafaa ku.
cheki, wacha nikwambie mcultures. Mimi nimeanza from scratch, nikasapotiwa mahali nimesapotiwa. Kuna wase wengine wako nayo lakini hawasapotiki.
Hawasupportingi.
Issue ni una maybe tuseme kwa mfano uingie kwa ofisi fulani. Waambie mazee tuko na hivi tunataka kuorganize ya kufanya hivi, hatuna budget ya hiyo.
Hatuna budget.
Hakuna hiyo kitu.
Hakujawahi kuwa na budget man. Ni nini hii county government mzima kama yetu haina budget ya everything?
For you.
Budget ya creatives hatuna.
Hata kaa hawatatokea wanafaa waseme tunatoa like 20K lipia waseka, hata kaa si wengi lipia wase watano.
Walipia wasee kadhaa tu. Ita mbogi yako. Anyways,
Usha support that
Mimi
it will never
so.
cheki.
be right. Let me tell you, there will be always the wacha nikwambie, the good part ni kama 30%. The worst part ni 70%. You have to deal with the 70% before enjoying the 30%.
Mkalche, wacha nikwambie. Wacha nikwambie, mimi nilikuwa na event yangu nilikuwa nimeweka last year huko Semara Hotel.
Yeah.
I had to go through boys wangu fulani nampenda sana, naitwa huyu boys wangu anaitangwaje Mboka. Anaimbanga ngoma anaitwa Mboka. Mboka, shout out to you mazi, thanks mazi.
Boka.
Mboka ile have nikahandama Mboka mpaka Wavinya Ndeti gavana wetu anatoka event. Ako na maofficials ako nao amemeet na wao pale State House. Anakimbia kimbia. Mazi tulimngoja hapo. Tukamshikia mashati Mboka akuja kuniambia, akanishika hivi, kuja kuja kuja. Ongea na mama.
Ongea na mama.
Mboka akamwambia mama, huyu ako na event anataka support. Imagine hiyo struggle yote nimepitia.
Ndio ufike
Yeah, but na kuna mtu
Imagine hiyo struggle yote
hapo.
amekurecognize huyo msee.
na kuna ofisi ambayo ingeniongelelea vitu kama hizo.
Ingefika tu iseme.
Naye Wavinya ni nani? Wavinya akasema ni aje, shika kapa 50, 50K. Apewe huyu kijana aende apige event yake.
Now that supporting.
That's support.
Na akasema ndatuma wasee.
But the fact that you had to go hiyo struggle yote
The
Imagine hiyo struggle yote
kumreach.
means was a lot.
mpaka nimekaa State House kutoka asubuhi mpaka saa 8 nikingoja Wavinya Ndeti atokee.
Na kunafaa kuwa na ofisi inafaa kutetea such
Huyo
Kufanya hivyo.
activity.
boys alinishika hivi, kuja kuja twende kwa governor, ni huyu, ni huyu.
Juu usipomwongelesha in person, your agenda won't be nini.
Na saizi wameshika kamera.
Haitaifikiwa.
Na hiyo time ameshika kamera, ni yeye anapiga picha. Ni yeye anapiga picha huko.
Sikia tu.
Amenishika hivi na kamera. Mam, ni aje huyu boys ako na event. Hebu aongee. Mimi nikajiongelea haraka haraka hapa na kuanga sharp. Nikamwambia niko na budget bla bla bla.
Lazima uongee fast.
Governor akasema haya tutatakaje? Nape huyu jamaa mpeni 50,000, nampea 50,000. Utachukua kwa huyu. Imagine hiyo struggle napitia mingi hivyo.
A lot.
It's quite a lot.
Mimi najua naweza pigwa na hii na wakose kunisikiza hao ma officials, but they need to pull up their socks.
A lot.
Wavinya Ndeti, any government that is
Pull up your socks.
You need to have an
coming, wacha
Tutaanza kuwaita hapa.
active youth.
niongee nitoke. Wacha niongee nitoke. Any the government ile itakuwa, ile iko saizi na ile itakuja.
Kabisa.
Kama unaweka mtu kwa ofisi, eka mtu anajua ako na knowledge ya what that office entails.
Yes, si kutuletea mtu wa 70 years kwa youth, kwa ofisi ya youth.
Si kutuletea hata si hivyo bro, si kutuletea mtu hajawahi kuwa msanii, hata hajawahi pitia kitu ya usanii.
Daktari kwa youth.
Unatoa mtu anajua kucheza mpira unapeleka kwa agriculture.
It's bad.
Atacheza na masukuma huko.
It's bad.
It's so bad. Wacha niongee nitoke.
That's bad. Ikutoke.
Tunataka mtu ambaye kama ni creative, kama amewekwa kwa ofisi ya mambo na usanii na nini, huyo msee akuwa na knowledge ya
Ashaikuwa in
Ya usanii.
usanii na pain ya usanii.
the field.
I know.
Hatutaki mtu amesomea mambo na agriculture anapelekwa kwa usanii.
Usanii. Sa agriculture kwa usanii.
Maze, governor, nipe hiyo kamera, nipe hiyo kamera vizuri.
Mpe main ndo hiyo katikati.
Governor maze, mimi ni creative wa Machakos, eh? Mimi ni creative wa Machakos na niko na pain ya wewe ni mama mzuri sana. You listen to us and you listen everyone. But tunataka wase wanajua what they are doing in those specific offices.
In certain field.
If it is someone anajua mambo na kama amewekwa kwa youth and sports, mse ako na
Anajua
Anajua ni hiyo ya.
history ya youth, ya sports and blah blah na mambo ya youth. Kama ni tourism, mse tunajua hata ako na mawards za kuorganize events kama hizo.
Mambo za tourism.
Ama governor unichukue niwe kwa hizo maofisi. Mimi ni mzuri sana kwa mambo na vitu kama hizo.
Special advisor, advisory.
That is a advice. Governor, you are good. You are good Wavinya Ndeti. Maze, but maofisi ziangaliwe.
Ame allocate to the wrong
Mimi nikitaka kupigwa na hizo maofisi
Hapo kwa ofisi ndio
certain
wanipige,
kidogo.
allocating allocation
but mimi I support governor na wale watu watawekwa hapo, wawekwe watu wako na experience ya what they are doing.
in the certain field.
Ndio nisi struggle hivyo. Ndio tusi struggle. Mimi imenitoka.
Heri hivyo umesema imekutoka.
Imenitoka, imenitoka.
Because mi ungenipata nikisema hivyo 'cause I'm like, mi wacha nifanye my part, hiyo ingine ni the society ifanye venye inafanya.
Allocation also, by the way. So Machakos kuna kuanga na ofisi ya youth and sports.
Iko.
Iko bana, ujui hata mali iko hapo.
Kuna tourism and culture.
Kwa hiyo mali tulikuwa tunasema hiyo parking lot iko hapo, iko hapo tu, kwanza imepigwa manini za
Kuna tourism and culture.
Na si kwanza Machakos
tourism.
Iko hapa
tunakuanga na less.
Parking lot hapo hiyo njia.
Kenya, nini Miwani, opposite Machakos Boys.
Kuna hii, kuna ile ingine ya Machakos Boys.
Imagine tuko less, as in show tunaekanga Machakos, they are very less, as in government inaweza tu support direct bila hata kusikia, hata itakuwa very small amount.
Bro, nilipata call ya governor wa Mombasa.
Sijui kwa nini wanakataa kutoa.
Na hii play yangu niko nayo.
Mombasa. Anaitangwaje?
Huyu msee wa Mombasa alisema, aliambia msee wake ni aje?
Mohamed.
Uko na msee mwingine ako na event yoyote mahali popote. Governor wa Mombasa mti yangu.
Sikia.
Imagine.
Huyu bro akasema niko na best yangu ako Macha, ako na player naeka. Nipe namba yake. Akampea namba yake. Tukaongea. Akasema ata support tickets, atani support na this amount.
That's the governor wa Mombasa.
Wow.
Governor wa kutoka Mombasa.
Region ingine. That's coastal region. Na
Governor wa kutoka Mombasa.
tuko eastern.
Much.
You can imagine.
Nikienda Mombasa naenda napata Little Theater place imetengenezwa.
Iko smart.
Naenda mpaka Swahili dishes. Naenda sijui wapi kuna hizo ma facilities. Machakos, what is up, man?
Machakos wamekaa
Nothing is happening.
What is up, man?
Like
tu, wamekaa wana
the governor kindly and all involved people in this kindly.
Yes. Watu tuko na knowledge.
Tunawaida, unajua sasa sisi kama Gen Z tunajua hawa wasee hawatusikizangi. We know it. Yani shi tunajua hawatusikizangi, but we know how to handle it. Like mimi kama sisi Tribe 18, the way we handle is you do your shit, focus with your craft, make it sure it's delivering.
Edward.
Like if umeamua ni hivi ni hivyo, fuata hivyo.
Ni hivyo.
Kama umeamua like us, we post every Thursday 8 p.m. Tunajuanga by Thursday. Hatutaki kujua ulikuwa mgonjwa, weather ilikuwa kunanyesha, lazima tu shoot na lazima tu post. So ukisha overcome hiyo ingine wachia unajua hiyo ni the society, and you people like politicians, they know they have limited time in office, so they must do what they do best. We know it, all of us. So having hiyo, na mtu kwanza akishasikia ni one term, ataongeza chenye alikuwa anafanya, aongeze ile nati itakazwa.
Ikaza kazo.
Ile ya kufanya ile mambo yake pale itakazwa. Juu unaelewa tu, like you just have to do your shit and let them do their shit.
Lakini we need support. We need support.
Support lazima
Na we need a lot of
Unajua acha
utahitaji every
support.
nikwambie mayouth, hata tukisema wajipige support, wakipigwa support.
time.
Kuna mahali pengine sisi tunajipiganga. Mimi nimefika hapo kwa sababu ya kujipiga masupport zangu.
Obvious.
Unaona? But nikipata mtu mwingine ama county inatupiga ka support kingine inatuwekea all the time. Si kuweka event moja per year. Msanii amekula once in a year.
Sa hiyo ni once in a year. Na
Mimi wasanii wangu
Only
ungekuwa na support ya Sam
nawapeanga job 24/7 nini? Yaani kutoka January mpaka December.
every weekend. I mean, okay.
wa ni moja itatupea.
Una get? But sasa wewe unapea county inapea wasanii event moja ina year.
Ah, that's fuck. Hata wanafaa waweke kaa tatu.
Ah, that's bad.
Ikuwe ina four
Na issue, do you know that
It's bad.
rice, four rice, four rice.
It's bad, but anyways.
man?
Anyways.
Mimi nimeongea ikanitoka.
Isha kutoka hiyo.
Mimi hizo ofisi nikiingia zikikosa kunisupport, I don't care. But mimi nitakuwa natoka hapa naenda kwa governor direct.
Ah, must be nice.
Cheki. Mkaches, mimi nitakuwa natoka kwangu naenda direct kwa governor.
Uh-huh.
Because huyo mwanamke unisikiliza, usikiliza.
Ukienda direct, shida ni hiyo kumpata direct.
Ni mia
Shida si ingine, shida ni hiyo tu kumpata direct.
by the time mimi nitakuwa navuka protocol zote naenda kwa governor.
Okay, direct.
Ananisikiza, ananisikizanga mayouth.
All protocols observed,
Anasikizaga.
Bebe kusupport.
Mimi sitaki hata hizo ofisi ikinipiga, ama nipeleke kitu wakatae, nitakuwa navuka naenda kwa governor.
Nice.
Kusupport.
Sasa tunataka mtu sasa kama wewe sasa.
Nitaenda kukaa hapo nje mpaka ile siku tutaongea.
We need someone like you.
Yes. Sema nini wewe?
Ah, manze, umesikia Mukamba Muima.
Imenitoka.
Isha mtoka manze.
Imenitoka. Mimi ni mzaliwa wa Machakos County, nimelelewa hapa and I know every route ya Machakos and kila kitu yote. Na wasanii wetu wa Machakos wanataka nataka wasikike.
Yes.
Yeah, that's true. Na ni wengi.
Wasikike mazee.
Juu sikangi tuko
Wakisema kila mtu anasikia.
People wako na talent huku, people wako na crafts they are pushing.
chini, tuko chini. Wasi wako na talent lakini iko chini, haijapushiwa.
Yeah.
Unajua kuna ile force ya kupush. Hata kama mtu msichana anajipush, kuna ile inafaa iongezewe at least afike
I see it. I know it.
Do you imagine mimi kama director sijailipisha msanii kumtrain theater, kitu ina train inakuwa taught in the university performing arts.
Yes.
performing art.
Na imagine na nikianza kutrain ilikuwa na train kwa msitu, nanyeshewa, tunanyeshewa hapo, tunapigwa na jua. Unaenda hapo unaambiwa enda kwa hiyo ofisi, unaenda hapo unaambiwa enda kwa hiyo ofisi mti yangu.
Ah, ni kutuma tu kwa maofisi.
Unaambiwa hapa tunalipishango 5000 kutrainia pale kwa study. Kusema upewe place kama study pale iko pale yetu. Utrainie wase wako kwa shed watu 14, unaambiwa upeane pesa.
Imagine ni watu 14.
Unalipishwa.
Wow.
Unalipishwa nini mzee? Ni mayouth wa hapa Nairobi.
Na ndio hapa. Hiyo
Nairobi tukitrainia Nairobi tulikuwa unapewa kila mahali.
kila
Kila mahali unaambiwa social hall iko hapa, enda ni huko, unalipa tu 1000, unakuwa unatumia the whole year.
and then
Unapewa certificate ya kutumia hapo.
Oh, certificate ya kutumia. Macha hawana kitu kama hiyo.
But now here tunaambiwa ati lipa, ati lipa, ati
Hata kutumia feel.
imagine the feel.
ukitrain hapa utapiga kelele. What shit is that? Tutawahi pata nini aje?
Kwanza kelele.
It's a lot of shit going out here, man.
Si fiti.
I didn't know it was that deep, man.
Atuja, man, mimi director naenda kutrain ya wasee
So hadi steady wanalipishanga. Si
Si ndio
na wasee.
tunaambiwa wow.
hiyo imenipata off guard.
Study mimi nishaienda like 2018. 2018 nishaienda hapo, nikaambiwa, nikauliza, ana hata mtu hawezi tupia viti hata tukalia hapa nje, hapa tunalipiaga.
Hey.
Nikatuma barua pengine, nikazungushwa, nikazungushwa mpaka nikajipeleka kwa ofisi ya Culture Tourism pale. Nikaonana na Doreen na Nick Njache na Mniafu, ndio walinisaidia nikapata People's Park. Hiyo ofisi ilikuwa ya Machaud na Alfred Mutua.
Yeah, Machaud.
Wow.
Una get hiyo struggle tunapitia, zingine hatupaswi kuwa tunapitia. Tunataka watu knowledgeable with what they are doing, the craft. Msanii akija kulilia kwa ofisi yako unamsikiza haraka because pia wewe unajua what it entails.
They go through. Yeah. That's true.
Unaget? Na si kupigishwa kona kona hapa.
That's true.
Wasanii wa Machakos wanafaa kusikizwa.
Up the message you reach the right people, man, because they need to hear this. They need to know that sauti ya ground kama Sabato sasa tutakuita Mukamba Muima, sauti ya ground.
Mazee. Hiyo hata ako ka clip nimeongea, hata kakikato kaeko social media kila mahali.
Lazima ako kwanza ndo tutakata.
Mimi haki. Unaona huyu mama wetu Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti ako na listening ears. But by the time umfikie mtu yangu,
It's a process.
Hapo ndio shida sasa.
by the time Wavinya Ndeti manze
It's majorly, I think it's a thing with Kenyan politics. When you want to reach mwenye anafaa kukusaidia, the protocols that you must go.
kukusikiliza
Hao wenye wako hapa chini ndio wajinga sana, watoto wajinga kama baba zao.
A lot.
Yani wako hapa chini, lakini mtu I have an uncle, sitamtaja jina, mwenye alikuwanga so big wakati ya Mutua,
too bad.
Mutua.
walikuwa wanashinda pamoja. That man would have done so much development in the area he's coming from, but shit, sahi after Mutua ametoka huko, unajua kazi iliisha. So mtu ako nyumbani siku hizi, hadi kuna time nilipatana naye akaniomba za unaelewa.
Za fegi ama kitu kama hiyo.
Za chai katibu.
So I was like, umse nilikuwa na mtii, alikuwa anaenda na kibenzo cha black, kumbe kilikuwa government issue, mimi nilikuwa nadhani ni chake.
Mimi
Oh.
Unaelewa? Manze, it's bad. So ukiwa hapo, we jua wakati wako utaisha.
Connect wase, connect my youths hapo.
Connect wase, ndo ile next time pia we ndo utakuwa connected.
Tuna connect.
Kama tumekuletea proposal kwa table yako, hiyo proposal iende mbele haraka.
Unaelewa? Peleka tu juu, push. Push.
Ni nini unakaa na proposal kwa meza yako na una kakitu unaweza tupea?
Acha kuiweka hapo parking, unainstall hapo.
Hauna do unaweza tupu unaweka proposal. Usipelekee governor act.
Na si wewe hata we kazi yako ni either uongeze signature ama
Sauti ya ground
Ni nini hao wazee wanakuanga na shida
upush.
imeongea.
Sauti ya ground.
nayo?
Sijui.
Mukamba Muima, sauti ya ground.
Mimi natetea sauti ya wasanii. Unakupelekea proposal tujengewe theater. Unaweka kwa table yako, unaweka table kwa table yako ya nini?
After 2 weeks unafungua drawer ya chini unaiweka hapo.
Unaweka huko chini. Kwa nini?
Ama
Hallelujah.
Governor
shredder, unajua hadi wamebaiwa shredder na shred tu, hizo ni makaratasi zinatupa tupo huko.
unasikia
Ama zile ile design unapelekanga CV unapatana nayo kwa ile nearest dump site iko hapo karibu.
Dustbin.
Do you know, wacha nikwambie kuna boys wangu ni katibu wa ako kwa nini, ako kwa sasa I think ako kwa water. Ni boys wangu anaitwa Ngumba, waziri. I think anajulikana sana youth man hivi. Huyo boys mti yangu mahali alikuwa nilimtumia proposal. Nikamwambia mazeni aje, mimi niko na event, hebu tusijue vile tutasupport. Na ako kwa maji huko.
Different.
Mti yangu aliniita kwa ofisi yake. Unajua alinipiga kapa ngapi?
Come to bonge.
15,000.
Chukua hiyo.
Ngumba o mazeni, shout out. Maze 15,000 mti yangu.
Shaura ndugu mbao. Ambia chukulia wasee ticket.
I thought alichukua
Man,
It's nice.
mali.
We need such people kwa ground manze,
we need such people.
Kwa ground. Mtu ana support.
tunataka watu kama
Kuna demo ako pale kwa tourism. Anaitwa Doreen.
Yo Doreen, ehe, umesikia umemmention.
Mazi huyu demo anakuanga na roho ya usanii, roho ya kuconnect watu.
Tutatafuta Doreen tumlete huku.
Roho safi.
Doreen aletwa hapa.
Doreen lazima tuongee naye tuambie rada ni gani.
Doreen aletwa hapa.
Kwa cultural nini?
Doreen aletwa hapa na kuna boys aliretire alikuwa anaitwa Nick Njache. Doreen aletwa hapa. Huyo mdemo ako fiti mazi.
Tourism and cultural.
Ukifika hapo atakusikiliza, atakuconnect, bla bla vitu kama hizo. Una get?
Nice.
Hao ndio watu tunapaswa kunini kupigia makofi. Tuwalete hapa na unihost nikiwa na yeye.
Watu kama hao. Bas.
Wow.
Sure, unajua lazima utakuja round 2, lazima tubonge naye.
Mimi ni host nikiwa na Doreen.
Sasa hivi we are getting to know who is Mukamba Muima.
You know, we must do another thing.
Mimi nataka nihostiwe na Doreen.
Nzami lazima. Nzami lazima hapo.
Na pia nihostiwe sijui hebu nitakwambia nitahostiwa na nihostiwe na Doreen na nihostiwe na Ngumba o.
Tutabonga.
We'll cook something.
Huyo waziri wa maji.
We'll cook something big. We need to talk. This is now a talking matter. We need to
Tumesikia kuna story into creative. We need this creative isonga songe.
Nihostiwe na hao wawili. Una get? Au wase ukiwaambia kitu wanasikia na they act.
Yeah.
Doreen utamwambia hata kama ana uwezo mingi sana ako pale.
Hata anajua venye yeah.
Una get? Ako pale chini utamwambia. Na mzee mwingine anaitwa Ngumi.
Ngomi.
Alikuwa ni minister, ni waziri wa Parks Machakos County.
Oh, paki yote ni anasimamia.
Lakini saizi ako sick leave.
Hebu okay, ndio manake iko unattended juu ako sick leave.
Ako sick leave, eh? But huyo mzee ni mfiti.
Alienda na maintenance yake.
Alienda wase na maintenance ikatoka pia.
Huyo mzee mimi nampigia makofi akiwa uhai. Huyo mzee ni mfiti huyo. Huyo mzee ananisikiliza ananiambia, "Madhi unatakaje? Unataka kutumia hapa kujeni ya bla bla bla." Akiwa na hao wazee tutawatafuta.
Wow. The kind of people we need.
Manze
Waambie Mukamba Muima aliwapigia makofi sana na ndio maana umewatafuta.
Clipper lazima tutaona hizi link
Nitawapea nini details.
Applaud them.
Mwachukue.
lazima tutatuma pia.
Wale wase wanafanya kazi fiti kwa county wanapigiwa makofi mti yangu.
Makofi. Wow.
Kabisa kabisa.
Siko hivyo?
Winding up manze. So it has been nice manze hosting you. Welcome to the tribe. When the tribe meets saa hizi mkuu. Nzami lazima tutoke.
Maze.
Nzami lazima tukasamee hiyo kitu ya kwanza.
Tutatokea. Lazima make an appearance.
Nataka kuonja hata sisi tujue hiyo kuonja ni nini tunaonja hapo. Manze Tribe Mates manze tupatane 30th Semara kutoka 6 manze, umesikia?
Not Semara, Chaka Hotel.
Ni Chaka.
Chaka Hotel itakuwa Chaka Hotel.
So, oh, yeah, Chaka Hotels.
Chaka Hotel, eh.
Ile ya gorofa.
Yeah.
Chaka Hotel.
From 6 p.m.
To 8:30 itakuwa.
Tickets ni advance. Ukikuja hapo, ticket tunapanga
Advanced tickets manze.
Oh, hakuna tickets kwa gate.
advance. Hakuna tickets kwa gate. Ni advance.
Tickets runs at 1000 bob na itakuwa mbaya yani, itakuwa best, ni moto.
Ni moto.
See you when you see me. Till next time, it has been me, your game cultures, alongside Mukamba Muima, alongside the one and only PV Traders. Till next time, stay woke, stay wild. Top Shotter.
Top shora.